Msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu ya 9 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Shadow of the Owner, yani kivuli cha mmiliki. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Iqbal alikuwa amempeleka Maua nyumbani kwao baada ya Maua kupokea taarifa kama mamake alikuwa anaumwa. Alipofika pale alikuwa ameingia ndani na mzee pia akawa amekuja pale, na wakati huo nje Iqbal alikuwa anatizama ile jumba na kujisemea, hivi kuna siku na mimi nitampata mamangu, niwe na pesa nyingi tuishi kwenye jumba kama hili? Iqbal aliendelea kujiwazia, na ndipo sauti ya mzee Juma ikamtoa kwenye mawazo na kuyafanya asikilize chochote anaambiwa. We kijana, toa takataka yako hapo mlangoni. Hiyo takataka ungepaki nje ya geti kule. Aliongea Juma huku akimtizama Iqbal. Yale maneno Iqbal aliyasikia vizuri kabisa, na ndipo akawasha pikipiki yake ili aondoke, hakutaka hata kujibu chochote kile. Ndipo Juma akatoa shilingi 10,000 na kumwambia, haya, shika pesa yako hapa uliomleta binti yangu. Iqbal kabla hajapokea ile pesa, Maua akasema, baba, nimekumbuka kijana ndo aliyetengeneza gari siku ile ambapo ilikuwa imeharibika. Naam, hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Mogi Shine na kusimulia ni mimi director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Na huu ni msimu wa kwanza. Kwa msimu wa pili utaupata kwa haraka zaidi mpaka mwisho pale ndani ya SMX hapo ambako kuna simulizi nyingi mpya ambazo YouTube hazijafika bado, lakini huko zinapatikana. Hapa endelea na mimi kujua nini kilijili katika sehemu hii ya 9. Mzee Juma alimtazama Iqbal kisha akamuuliza binti yake, ni huyu aliyetengeneza ile gari? Mbona hafanani na ufundi? Maua, hebu acha ukaribu na watu ajabu. Yaani siku hizi wanaume masikini wana mbinu sana ise. Anaweza akajifanya kwamba ni mwema mkarimu kwako, lakini kwa kuwa washajua babako mimi na hela basi, anataka kukuteka kimawazo ili utoe pesa. Huyu hawezi kabisa kutengeneza gari lile. Labda tuseme kwamba ulikuwa umechoka tu kahisi gari linakataa kuwaka. Hebu shika hela wewe kijana na uondoke hapa. Kwa upande wa Iqbal aliona kama dharau. Akamwambia Maua, wewe wakati unashuka kwenye pikipiki umeshuka na bahasha yangu ilikuwa na picha. Niletee bahasha yangu niondoke. Iqbal akashuka kwenye pikipiki na kuchukua ile shilingi 10,000 ambayo alikuwa amepewa na mzee Juma. Kisha akasema, mzee, asante sana. Hapa nikate shilingi ngapi? Juma akajibu kwamba hiyo hela chukua yote tu, wala tusirudishie change. Kisha Juma akaondoka na kuingia ndani. Maua naye baada ya kufuata bahasha aliyokuwa ameambiwa na Iqbal aliipata na kumletea. Shika bahasha yako. Wasalimie, sio ushalipa pesa na baba. Iqbal akamuonesha shilingi 10,000 na kumwambia kwamba hii hapa. Kisha akawasha pikipiki na kuondoka pasina kusema kwa heri. Maua alipomalizana na Iqbal akarudi ndani, ndipo alipishana na dokta. Tayari alikuwa ameshamaliza kumtibu mama, na kwa sasa hivi mama alikuwa hasikii maumivu kama mwanzo. Maua alienda moja kwa moja hadi chumbani kwa mama yake. Alimkuta mama yake akiwa amelala, akionekanika yupo hoi sana. Maua alikaa sana chumbani hadi mama yake alipokuwa amepitiwa na usingizi. Maua akaenda kwenye meza ndogo iliyoko chumbani akaisogelea na kuvuta drawer. Alikuta kuna chupa za dawa, ila chupa zote tatu hakuna hata moja ambayo iliyokuwa na dawa ndani yake. Wakati akiwa anazitikisa ndipo akaona picha kwenye ile drawer. Maua akajisemea, hii picha ya nani? Akaitoa na kuitazama, ilikuwa ni picha ya mtoto mchanga. Ile picha aliitazama na kusema, mbona hii picha sio yangu? Picha yangu nilivyokuwa mchanga ilikuwa nimefunikwa na nguo ya pinki, lakini picha ya mtoto amefunikwa na nguo nyekundu, ni nani huyu? Lakini ile picha ambayo alikuwa anaitazama Maua ndo inafanana na ile picha ambayo Iqbal alikuwa ameiona ya mtoto aliyekuwa amepewa akamlee, na huyo mtoto anaitwa Nurati. Ile picha inafanana na Nurati akiwa mchanga. Basi Maua aliitazama sana, kutokana na kuchoka hakuifuatiliza, akairudisha kwenye drawer, akaifunga drawer na kutoka chumbani kwa mama yake. Maua alipotoka chumbani akaenda moja kwa moja hadi sebuleni, akamkuta babake akiwa amekaa. Akamsogelea na kumuuliza, eti baba, mama anasumbua nini? Juma akajiweka vizuri na kusema, daktari amesema na uvimbe tumboni, ila ashapata dawa, atapona. Wacha nirudi nyumbani, endelea kumuuguza, ila mamako akiamka usimwambie kama nilikuwa nimekuja, sawa binti yangu mzuri. Maua akatabasamu, baba, sitosema mie nishakuwa mkubwa. Maua anampenda sana baba yake. Tukirudi upande wa pili, wanachuo walikuwa wameruhusiwa kwenda majumbani. Ndipo Lameki aliwahi kwa mrembo Rahma akamwambia, kwa sasa hivi tupo huru, twende nikupeleke ambako alipokuwa anaishi Shamiri. Tukiwapata hata wazazi wake tu itakuwa ni rahisi sana kumpata Shamiri na utaupata mkufu wako.
Rahma alivyoambiwa vile akajibu, sawa twende nikaulizie. Yaani nikipata huo mkufu wangu nitafurahi sana. Basi wakachukuana wawili, huku Rahma akimpa begi lake Suraya ampelekee nyumbani na huku Rahma pia akimpa Kurda ampelekee nyumbani. Wakachukuana na kwenda sehemu ambako Lameki alikuwa anamuonaga Shamili kwenye shule ya watoto miaka ya zamani sana akiwa wadogo. Hakuchukua muda waliweza kufika eneo lile, wakaanza kuulizia watu lakini hamna ambaye alikuwa amewakumbuka. Ndipo Lameki akamwona bibi mmoja hivi akamfuata. Alipofika akamwita bibi, shikamoo. Marhaba mjukuu wangu. Mbona kama sura yako sio ngeni machoni pangu? Bibi alimwambia Lameki akiwa anamtizama usoni. Na bibi, unanifananisha na nani? Lameki akauliza. Bibi akamtazama Lameki kwa muda alafu akamwambia, unafanana na mtoto mmoja hivi wa mama Lameki. Huyo mtoto alikuwa mtundu sana. Alikuwa anasoma chekechea hapa, basi alikuwa anapigana sana. Au wewe ndo Lameki? Lameki alivyoambiwa vile akatabasamu na kusema, ndo mimi, kumbe unanikumbuka. Nimefurahi kukuona, naomba nikuulize jambo. Bibi akasema, haya sema, una jambo gani? Lameki akamwambia, tuna shida na mtoto mmoja hivi, lika langu, alikuwa anaitwa Shamiri. Alikuwa anaishi mitaa hii hapa. Vipi, wamehama mtaa huu ama bado hapo? Yule bibi baada ya kuambiwa lile jina akajibu, yule mtoto hata mimi namtafuta, alikuwa mpole, alikuwa na akili. Bibi aliongea kwa akiwa anatikisa kichwa kuashiria alikuwa anasikitika sana. Lameki akauliza, lakini wameshahama? Bibi akasema, huyo mtoto nasikia kwamba aliuzwa pamoja na mama yake. Sijui alinyonywa damu, sijui alishakufaga, hata sijui mimi mwenyewe. Ila kama huyo mtoto alikufa kwa kunyonya damu, basi Hussein atapata laana sana. Hussein mpuuzi sana. Aliuza familia yake hata kaenda kumua mamako. Hebu niambie wewe Lameki, unamtafuta Shamili ulipize kisasi au? Maana yule alikuwa ni mtoto wa Hussein. Huyo Hussein akatembea na mamako sijui mwaka mmoja wakaachana. Lameki alikuwa hajui kwamba Hussein babake na Shamili. Leo ameambiwa vile na kufanya akumbuke alivyokuwa mdogo alishakutana. Lameki alimwambia Hussein kwamba anamkubali Shamili kwa kuwa anajua kusoma na kuandika. Anamuonea wivu, anatamani kila kitu kilichokuwa cha Shamili basi kiwe chake kwa sababu Shamili anaonekana kuwa na akili. Lameki alibaki amedua tu akiwa anamsaidia mchumba ili ampate awe mpenzi wake. Cha ajabu anapata habari mtoto ambaye alichukua mkufu ndio mtoto wa Hussein, mwanaume ambaye alikuwa anamchukia na kutembea na mama yake. Rahma alipoona Lameki amedua akamuuliza bibi, kwa hiyo hujawahi kumuona tena Shamiri? Bibi akajibu, ndio, sijawahi kumuona, labda tu alishanywa damu. Maana miaka hiyo watu wengi sana walinywa damu. Maelezo ya bibi yaliwafanya Rahma na Lameki kujichokea. Rahma akauliza, unamjua babake na Shamili? Huenda tukimpata yule tutajua wapi Shamili aliko, kama yupo hai ama ashakufa. Lameki akasema ndio namjua na najua wapi ambako nitampata, twende nikupeleke. Waliongozana hadi kwenye jengo la kampuni la COP. Walipofika na kukuta jengo likiwa limetulia mno, Rahma alitazama lile jengo refu akatabasamu na kusema, amekifa babangu angelikuwa na kampuni kubwa hivi ningeonekanaje? Ningeringa eh? Ningefurahia maisha. Natamani siku moja na mimi nifanye kazi hapa. Lameki akamwambia, futa ndoto ya kufanya kazi hapa. Sisi tuliopelekwa kusoma nje ya nchi ndio tutafanya kazi hapa. Tukimaliza tu kusoma chuo cha Wina tutaingia kwenye hili jengo. Labda ukiwa mke wangu utapata nafasi hiyo. Wakiwa wamesimama kwenye lile jengo ndipo Hussein akaingia na gari akiwa na vijana wake. Lameki alivyomwona Hussein akapandisha hasira na akaanza kumfuata aliko. Hussein nako aliposimama na vijana wake aliwaambia, oya, hatuna muda wa kupoteza hapa. Tukakamata tena binti Rahma na Sulaya wenye kadi nyeusi tukawapatie mateso waseme wapi alikomiliki. Ile Hussein anamalizia kutoa maelekezo ndipo Lameki na mtoto wa kike Rahma wakawa wamefika pale. Lameki akiwa na hasira akamwambia Hussein, hebu naomba tusogee pembeni tuzungumze. Hussein akamtizama Lameki kisha akamtizama na Rahma. Alipoona sura ya Rahma, Hussein akatabasamu na kusema, hebu tuende tusogee pembeni wawili tuzungumze. Lameki akiwa hajui chochote kile akamwambia Hussein kwamba naingia kwenye gari lako, nataka twende mbali kabisa tukazungumze. Hussein akajibu, haina shida kijana wangu, mimi nakusikiliza. Tena Hussein akamfungulia Lameki mlango wa gari. Lameki akaingia na kumwambia Rahma, hebu nisubiri hapo, ngoja mimi nikazungumze na huyu mtu. Rahma akiwa ametabasamu akamwambia sawa, nakusubiri. Lameki alipokaa kwenye gari akamwambia Hussein, hebu washa gari twende sehemu ya ufuko wa bahari hivi. Hussein akatekenya gari likawaka na kukanyaga mafuta, safari ya kuelekea huko ufukweni kaanza. Wakati wakiwa tayari wameshaondoka, Lameki akamuuliza Hussein, hadi sasa hivi umeua watu wangapi? Hussein akajibu, ni wengi sana, nishawaua. Na hata sasa hivi tunavyoongea kuna mtu ambaye akikataa kusema ukweli ambao ninaoutaka mimi nitamuua huyo mtu leo. Mimi siogopi kuwa, Nilishalaaniwa, nimepoteza watoto wangu wawili, mmoja anaitwa Nurat, nilimtuma mtu amzike akiwa mchanga. Wa pili ni Shamiri, nilimuuza akanywe damu. Vipi bado unaulizia tu swala la mimi kuua? Wakati Lameki akiwa anahamaki alivyokuwa ameambiwa na Hussein ameua watoto wake Nurati pamoja na Shamili, akamwambia hebu fuka breki. Ile nakanyaga breki za gari tayari vijana wengine wanaofanya kazi pamoja na Hussein wakawa wameshamkamata Rahma na kumuingiza kwenye gari. Wakafunga milango kisha wakawasha gari na kuondoka katika eneo lile. Bibi Rahma alichukuliwa kirahisi na vijana wa Mzee Juma, lengo likiwa ni kumjua nani ambaye aliwapa kadi za chuo. Rahma akiwa amefunikwa kichwa, akafungwa na mikono, akashindiliwa matambara mdomoni, hakuwa hata na uwezo wa kuweza kupiga kelele. Tukirudi kwa kina Lameki, alimgeukia Hussein na kumuuliza kwa nini umeua watoto wako? Hussein akajibu, wewe unaweza kukaa na vitu ambavyo havina faida. Tuachane na wewe, hebu niambie ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani na mimi? Lameki akamwambia, kwa nini sasa hukusemaga kama una mtoto ambaye anaitwa Shamili? Tulivyokuwa dogo ulinikataza kuongea na Shamili, uliogopa kwamba nitajua kwamba ni mwanao. Hussein akajibu, sikutaka uongee naye kwa sababu nilikuona kwamba wewe ni mtoto mzuri. Sikutaka uwe na ukaribu na mtoto mwenye mikosi, na ndio maana nilifanya mipango kwamba uende kusoma nje ya nchi, na mpango ulifanikiwa kwa sababu wewe huna mikosi. Hadi sasa hivi unaishi kwa tajiri mkubwa sana Juma. Unakula bure, unalala, pesa unapata na unaendesha gari zuri. Hussein akamtizama Lameki na kumuuliza, sawa, mimi nimewaua wanangu, vipi wewe uliyemkataa mamako na hutaki kabisa kwenda kumuona? Mamako anahangaika sokoni kule kuuza chakula, wewe unachezea tu pesa za Juma. Unashindwa kumgawia hata mamako. Umemtelekeza? Umemtelekeza mama aliyekuzaa wewe. Wewe unatafuta gani na mimi labda? Lile swali alilokuwa ameulizwa Lameki likamfanya akae kimya, asijue wapi kulijibia. Ni kuwa alishamkataa mama yake na kumwambia kwamba wasijuane pia, na alishamwambia kwamba yeye hamtizami kwa mama kama mama mzazi. Lameki akiwa ametulia, Hussein akaona kwamba anachelewa, akawasha gari na kuondoka, akamwacha Lameki akiwa amesimama sijui nini cha kujibu. Kwa upande wa Lameki alikuwa anamsaidia Rahma akiamini kwamba akimsaidia kupata mkufu atakuwa mpenzi wake. Kumbe bwana amempoteza Rahma. Alishatekwa na kundi hatari sana la Bwana Juma. Lameki alirudi alipokuwa amemwacha Rahma, hakumuona, akachukua simu na kumpigia. Simu haikupokelewa. Ndugu msikilizaji, nikumbushe simu ya Rahma aliichukua Iqbal. Alimwambia Rahma kwamba kama unataka kuonana na mimi basi utanipigia kwenye hii simu yako. Wakati Lameki akiwa anapiga simu, Iqbal aliona ile simu ikiwa inaita, akatoa mfukoni, akatazama alipo na jina Lameki, akajua tu mpuuzi anataka kuongea na mtoto wa kike. Akaiacha na hakuipokea ile simu na kuiweka chini. Wakati huo alikuwa anamlisha Nurat chakula. Nurat akamuuliza, mbona upokee simu? Iqbal akamjibu, achana na sitaki kupokea simu yake. Ayakula ushibe. Nurat akauliza swali, kwa nini unakaa peke yako na wewe huna wazazi? Lile swali likamfanya Iqbal aweke chakula kwenye mkeka na kumwambia, ukiwa unakula sitaki maswali, umenielewa Nurat? Ndio, nimekuelewa kaka. Niite kaka au anko? Nurat akaendelea kuuliza maswali na kufanya Iqbal amwambie, ita jina lolote ile ambalo unaona kwako itakuwa ni sawa. Nurat akasema, mimi nitakuita kaka, ndio jina zuri. Halafu nikikuita kaka na onekanika kwamba naishi na ndugu yangu, si ati kaka? Mtoto alimuuliza Iqbal, ndipo simu ikaita tena. Iqbal akaitazama na hakupokea. Ndipo Lamek akajisemea, huenda Rahma ameondoka kurudi nyumbani. Tukirudi upande wa pili, tunamwona Rahma kama amefungwa kamba na kuwekwa kwenye kiti. Pembeni kulikuwa kuna tairi kubwa la gari na kidumu cha petroli. Aliongea Hussein akimtizama Rahma akamuuliza, unafikiri kwa nini tumekukamata na kuleta hapa? Rahma akiwa analia haelewi ni kwa nini alikuwa ametekwa. Akajibu, mimi sijui kwa nini mmenikamata na kosa langu ni nini. Hussein akashika pochi ndogo ya Rahma na kukunguta, akadondoka kadi maalum ya chuo cha Wina. Hussein akaiokota na kuitazama kisha akainama na kumuuliza Rahma, nataka kujua nani ambaye amekupa hii kadi. Kabla Rahma hajazungumza chochote kile, ndipo mmoja kati ya vijana waliokuwa wamemkamata Rahma akasema, bosi, hatuna muda wa kupoteza. Ile eneo ambalo tupo inaonyesha kwamba hili jengo sijui wamekuja kulikagua, wanakuja wapo wengi sana, hebu tuondoke. Alafu Bi Fatia naona kama vile ameongozana na watu.
Hussein alipoambiwa vile naye akachungulia na kuona wale watu wakiwa ni wengi sana. Kuna walikuwa wanakuja kwenye ile jengo ambalo walikuwemo, na hilo jengo lilionekana bado linajengwa. Hussein alipoona vile akamwambia, "Hebu tuondoke upesi, bibi akiniona itakuwa ni balaa tena." Hussein upesi akaanza kuondoka eneo lile, na ndipo kijana mmoja akauliza, vipi kuhusu binti, tuondoke naye? Hussein akiwa alishafika mbali akamjibu, huyo binti ndo mshahara wako, uhakikisha kwamba unaondoka naye, ukimpoteza umekwisha. Yule kijana alivyoambiwa vile upesi akaanza kufungua kamba. Kabla hajamaliza akasikia sauti ikimwambia, unafanyaje hapo? Yule kijana akatizama, bado ni kazi kumfungua Rahma, na tayari watu walikuwa wameshaingia kwenye jengo. Alichokifanya ilikuwa ni kufunika uso wake tu na kukimbia pasina wale watu kumuona. Yule kijana alikimbia kweli kweli, na alipofika huko alikopaki gari lake, Hussein akamuuliza, mbona mmemwacha huyo binti? Washa gari tuondoke, wale wameshafika kabla mimi sijamaliza kumfungua kamba. Unafikiri kwamba wakinitizama inakuwaje labda eh? Huyo binti tutamkamata tu tuondoke upesi. Ni maneno aliyokuwa ameongea, kisha wakawa wamepanda kwenye gari na kuondoka. Wauguzi wa lile jengo waliingia ndani, ndipo Bi Suraya alishangaa kumuona binti akiwa amefungwa eneo lile. Akawaambia watu wamfungulie kamba. Alipakisha amefungulia, bibi akawa ameanza kumuuliza maswali Rahma. Unafanya nini hapa, mbona umefungwa kamba? Rahma machozi alikuwa anamtoka kajibu, hata sijui kuna watu ambao walikuwa wamenikamata na kunileta huku. Kwa nini wamekukamata, una ugomvi nao? Rahma akafikiria jibu nini, maana hata wale akina Hussein walivyokuwa wamemkamata hajamwambia kosa lake ni nini. Hivyo Rahma haelewi, akamwambia bibi kwamba kiukweli mwenyewe sijui. Bi Fatia alimtazama Rahma kwa muda, kisha akaokota vitu ambavyo Hussein alikuwa amevimwaga, akakuta pia ile kadi ya chuo. Bibi Fatia akampa vitu vyake Rahma na kumwambia, nikikutizama unafanana sana na mtu fulani hivi. Bibi aligeuka na kumwambia dereva wake, mchukue binti mpeleke kwenye gari yangu, akatusubiri kule, tukimaliza tutarudi naye. Basi dereva alifanya vile na kuwaacha waendelee na ukaguzi wao. Walipomaliza ukaguzi wao wakaondoka na kuingia kwenye gari ili warudi nyumbani. Bibi alipokuwa amekaa vyema kwenye gari lake akamtizama Rahma na kumuuliza swali. Ulisema unaitwa nani vile? Naitwa Rahma. Bibi alivyotaja ile jina akatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amemkumbuka. Kisha akamuuliza, unaishi na mamako si yule ambaye aliyekuletaga nguo? Rahma akakaa kimya, anajua kwamba sio mamake. Ila siku aliyopelekewa nguo na shangazi yake kwenye kile kituo cha watoto yatima, shangazi ajitambulisha kwamba yeye ni mama yake. Basi Rahma akakumbuka vile, akajibu ndio ni mamangu. Upande wa pili Lameki aliendelea tu kupiga simu lakini haikupokelewa. Ndipo akajua huenda Rahma alikuwa amerudi nyumbani naye akaondoka zake. Lakini kwa Ikbali yeye aliangalia simu ya Rahma kwa muda na kujisemea, mbona hapigi? Ndipo sauti ya Nurati ikasikika ikisema, naomba nipeleke nikatembee sehemu nyingi na mimi nione palivyo pazuri mjini. Ikbali akamwambia, wewe utabaki nyumbani ulivunjika mkono. Nurati akamwambia tena, sijawahi kutembea sehemu nzuri. Toka na kuwa nijikuta nipo tu ndani ya kituo cha kulea watoto yatima, hivyo nilitamani nijue tu walau maeneo mengine watu wanaishi vipi. Ikbali akaona huenda Nurati anataka kubadilisha mazingira, ndipo akamwambia twende. Walianza kutembea mdogo mdogo wakiwa wanatazama mazingira. Kwa upande wa Nurat alifurahi mno. Walizidi kutembea hadi wakawa wamejikuta wamefika katika maeneo ya Mwenge. Ndipo Ikbal akamkumbuka mzee Gwae na kumwambia Nurati, tuende Salasala kule kwa babu. Nurati akauliza, kumbe upo na babu? Mimi toka nimezaliwa nasomaga tu hadithi za mababu tu eti, hebu nipeleke nikamwone huyo babu. Basi Ikbali wakapanda gari na safari yao hadi Salasala. Wakati wakiwa wamekaribia kuingia kwenye nyumba ya mzee Gwae, ndipo kuna gari likawa limefika pale. Milango ikawa imefunguliwa, akashuka Bibi Fatia pamoja na Rahma. Bibi akamwambia dereva, unaweza kurudi nyumbani leo, mimi hapa nitalala hapa kwa ndugu yangu. Dereva akaitikia na kuwasha gari akaondoka. Rahma akaona shangaa Bibi Fatia anampeleka wapi? Ndipo alisikia akiwa anaambiwa, Rahma, hebu twende ndani, usishangae, hapa ni kwa ndugu yangu, nimekuja kumtembelea. Basi Rahma akawa anashangaa shangaa tu. Wakati bibi anaingia ndani, sauti ikasikia ikisema, we binti mgeni, njoo huku nisaidie. Rahma alivyosikia vile akaenda alikokuwa ameitwa, akazunguka nyuma ya nyumba akamkuta mzee Gwae akiwa ameokota mayai mengi sana ameweka kwenye beseni. Gwae akamwambia, haya beba haya mayai peleka ndani. Rahma alivyomtazama mzee Gwae akamkumbuka, akamwambia, wewe si ndo Gwae? Hauna kufananisha. Gwae alivyoulizwa vile akasimama na kumtazama Rahma. Alivyomtazama vizuri akamuuliza, Aisha bado yupo mzima? Rahma aliposikia babu akitaja jina la Aisha akajua labda kuna mtu yupo nyuma yake.
Aligeuka lakini hakukuwa na mtu nyuma, akamuuliza mzee Gwai, ni nani Aisha? Babu akajibu, nimekufananisha na mwanangu Aisha. Rahma akajibu, mimi sio Aisha, mimi naitwa Rahma. Au nikumbuke zamani ulikuwaga unatuleteaga maji kule kwa shangazi yangu Sharifa, ulikuwaga unamuita bosi. Haukumbuki? Babu alipoambiwa vile akakumbuka na kusema, kumbe ni wewe, umekuwa vipi, bado shangazi yako anakunywa pombe? Rahma akajibu, ndio anakunywa pombe shangazi yangu. Babu akauliza, haya, umefikaje kwangu au Doto amekuleta? Rahma alipotajua jina Doto akauliza, Doto ni Doto nani tena? Babu akajibu, si huyo bibi uliyekuja naye hapo ni pacha wangu huyo. Rahma ndipo akashangaa na kuuliza, kumbe ninyi ni mapacha? Wakati anashangaa ndipo akina Iqbal na Nurat wakawa wameingia ndani. Iqbal akasalimia, Babu Gwai, shikamoo, naona umekusanya mayai nikusaidie kuingiza ndani. Wakati Iqbal anasalimia vile alikuwa hajaona uso wa Rahma, na ndipo aliposogea karibu lilipo beseni la mayai, alipotupa jicho kwa Rahma akashangaa kumwona mdada mrembo. Iqbal akashangaa kuuliza, wewe unafanya nini kwa Babu Gwai? Rahma naye akiwa anashangaa akamuuliza, na wewe unamjua huyu babu? Iqbal akajibu, ndio namjua toka nikiwa mtoto. Wewe unafanya nini hapa? Kabla Rahma hajamjibu, babu akajisemea kwa nafsi yake, mbona nikiwatizama watoto naona kabisa nyota zao zinang'aa tu, ni watu wenye mafanikio sana hao. Babu alipowaza vile akamwambia, hebu ingizeni mayai, kisha naye akatangulia kuingia ndani. Iqbal akabeba yale mayai na kumfuata babu, kisha akaingia Nurat naye akaingia. Akafuata na Rahma. Alivyoingia Rahma ndipo bibi Fatia akasema, "Wae, umemwona huyu binti anafanana na marehemu Aisha?" Gwai akiwa anakaa akasema, ni kweli anafanana sana Aisha, lakini huyu binti namjua toka alivyokuwa mdogo, nashangaa na mimi alivyokuwa anafanana na Aisha ise sana yani. Bibi Fatia akamuuliza Gwai, na huyo kijana unamjua? Babu akajibu, ndio, naye pia namjua toka akiwa mdogo. Bibi Fatia akamuita Nurati, njoo mjukuu wangu, naona tumekutana tena ise, mkono wako bado unauma? Nurati akiwa anamwangalia bibi usoni akajibu, hapana, haumi sana, ila nikiutikisa unauma. Bibi akamwambia, usiutikise sana mtoto mzuri eh. Babu alivyoona amepata ugeni akamwita mjeshi. We mjeshi, haujaivisha? Leo nimepata baraka ya kutembelewa na wajukuu wangu hapa. Mjeshi akatoka jikoni, ni mwanamke ambaye anakaa na mzee Gwai, anamtunza, waga wanamtania jina mjeshi kutokana na anavyokuwa anafanyaga vitu vyake haraka haraka. Waga haongei sana, pia sio mtu wa kutabasamu, basi waga wanamuita mjeshi. Basi mjeshi aliivisha chakula na kupeleka mezani, wageni walikula na kufurahia chakula alichokuwa amekipika mjeshi. Walipomaliza ndipo Iqbal akamwambia, babu, mimi niliona kwamba nije nikusalimie tu, sikuona kazi ya kufanya, na huyu Nura alisema kwamba amejichokia kukaa nyumbani, basi ile kuzunguka zunguka tukajikuta tukawa tunafika huku. Gwai akamwambia Iqbal, sawa, mimi nafurahi, ila shika ya mayai wewe unamchemshia huyu mtoto kila siku ale anenepe ili apone mkono, sawa? Iqbal akayapokea akashukuru. Pia Rahma naye aliaga anaondoka, na akapewa mayai na mzee Gwai. Walivyotoka tu kwa mzee Gwai, Iqbal akaanza kumtizama mtoto wa kike na kumfanya Rahma naye aseme, mbona nitizama hivyo? Iqbal akamuuliza, kwa nini hujanitafuta wakati ulisema kwamba kuna jambo nataka kuniambia? Rahma akamwambia Iqbal, jambo ambalo nataka kukuuliza. Nani ambaye alikupaka kadi ya chuo? Nataka kumjua huyo mtu. Iqbal akamtazama Rahma na kumjibu, hata mimi nataka kumjua huyo mtu aliyetoa kadi za chuo. Nikajua kwamba hata wewe unamjua, kumbe hata humjui. Ndio simjui. Rahma alijibu na kunyosha mkono akamwambia Iqbal, haya nipe simu yangu. Iqbal akatoa simu na kumpatia Rahma. Huku akiendelea kutembea, Rahma akauliza, hamna mtu aliyekupigia? Akaitoa simu na kuangalia, ndipo akaona missed call za Lamek. Rahma akauliza, mbona sasa hujampokelea Lamek? Au haukuwa na simu karibu? Mwanaume alivyoambiwa vile akaona hii kupenda penda moyoni pasina kumwambia mtoto wa kike, itafika muda atachelewa na atamkosa mtoto wa kike, ndiposa Iqbal akamjibu, naona wivu kupokea simu aliyopiga mwanaume. Rahma akauliza, unaona wivu? Hapana bana, mimi sina mahusiano na mtu yoyote yule. Huyu ni rafiki yangu tu. Kumbe nawe pia unanionea wivu? Eti Iqbal unanipenda? Ilikuwa ni swali gumu kwa Iqbal, aliwaza atajibu vipi. Akaanza kujisemesha kimoyomoyo, nikisema nampenda atanifikiriaje? Nikisema simpendi, siku akipata mwanaume anachukuliwa huyu. Iqbal akameza mate na kumtizama Rahma kisha akasimama. Na wivu kwa sababu nina hisia na wewe. Je, nikikwambia kwamba nakupenda sasa hivi utanifikiria kwako ni mtu mwema ama ndo wale wale tu wanaume?
Mwanaume aliongea akiwa anamwangalia mtoto wa kike pasina kupepesa macho. Hata Rahma alipomtizama Iqbal akaona kwamba alichokuwa anakiongea alikuwa anakimaanisha. Maana mtu akiongea kitu kutoka moyoni basi hata muonekano tu huwaga unabadilika. Ile hali Rahma akatambua na kubaki kama amedua. Rahma akiwa haongei kitu amemkodolea Iqbal huku akiwa anajihisi mwili wake kuwa na joto ambalo limetoka kusikojulikana, na siku zote ukiwa na hisia na mtu akikwambia maneno kama yale basi unahisi mwili wako huwaga unakuwa tofauti. Wakiwa wanaangaliana, Iqbal alikuwa anasubiri jibu na mtoto wa kike anawaza atoe jibu gani. Mlio wa simu kasikika, ndipo Rahma akaiangalia simu yake kwenye kioo, jina likasomeka My Sweet. Iqbal alipotizama akajua My Sweet ni rafiki yake Rahma. Ndipo mtoto wa kike akapokea na kusema, "Halo Suraya." Upande wa pili akasikia akiwa anaambia, "We Rahma, upo wapi? Shangazi yako yuko polisi, fanya haraka sana uwahi kituoni." Rahma akauliza, "Shangazi amefanyaje tena? Kwa nini kapelekwa kituoni?" Suraya akajibu, "Sijui hata mimi. Hebu fanya uwahi Sinza kule Mabatini ndipo alikopelekwa." Rahma aliposikia shangazi yake amepelekwa polisi alihisi kuchanganyikiwa, machozi yalianza kumtoka. Anampenda shangazi yake, kwake ndo mama ndo baba. Rahma akasema, "Wapi napata usafiri wa haraka?" Ndipo Iqbal akaagiza bajaji kisha wakapanda wote kuelekea kituo cha polisi. Wakiwa ndani ya bajaji, Rahma alionyesha kuwa na wasiwasi, lakini mwanaume akaupeleka mkono wake na kumshika Rahma mikono, akamtazama na kumwambia, "Naamini mama yako hajafanya kosa baya la hatia ama mada kesi. Atatoka tu kituo cha polisi." Hakuchukua muda alifika kituo cha polisi na ndipo walimkuta shangazi akiwa amewekwa sero. Rahma aliwahi na kumwambia shangazi, "Umefanya kosa gani?" Kabla shangazi hajajibu ndipo askari akamuuliza Rahma, "Wewe binti, huyu hapa mhalifu ni mamako?" Rahma aligeuka na kujibu, "Ndio, ni mamangu. Amefanya kosa gani?" Askari akamtazama Rahma na kumwambia, "Mamako amefanya fujo ba, amepigana na kupasua chupa za bia, amevunja viti na kumpiga mwanamke yule pale." Rahma alivyoambiwa vile aligeuka tena na kumtizama mwanamke aliyekuwa amepigwa na mamake. Alipomtizama akatambua kwamba ni rafiki yake mama. Akamfuata na kumwita, "We mama Dani, kulikoni, umemfanyaje mamangu wewe?" Mama Daniel alivyoambiwa vile akasimama na kumjibu Rahma, "We mtoto, badilika. Unamwita huyu Sharifa mamako? Huyu sio mamako. Amekulea kwa sababu alikuokota, tena ushukuru tu Mungu kwa bahati ya kukuokota, maana Sharifa ni tasa. Mimi sikutaka kupigana naye, nilimwambia tu ukweli. Asikudanganye usiolewe kama yeye. Mwanamke hadi amekomaa tu hajaolewa na wewe anataka kukulea usiolewe. Sawa, kakuokota mtaloni kakulea, basi akuruhusu uolewe mwanangu. Dani anataka kuoe. Sasa Sharifa anakukataza. Anakukatazia nini?" Mama Dani alizidi kuongea maneno ya ajabu ajabu tu, akaonekanika naye kalewa. Lakini ile maneno yalimuuma sana Rahma. Anamjua vilivyo shangazi yake ambaye amemlea toka akiwa mchanga. Anajua shangazi yake hapendi kuona anazungumziwa vibaya. Hivyo lazima shangazi yake angepigana tu. Shangazi yuko radhi kupigana na kuumizana na mtu kwa ajili yangu mimi. Hivyo bibi Rahma alijisikia uchungu sana, akaamwaga machozi kituoni. Wakati Iqbal naye alikuwa yupo karibu akishuhudia mtoto wa kike akiwa anabubujikwa na machozi, hasa kusikia Mama Dani akiropoka Rahma kuokotwa mtaroni, na mara ya kwanza mwanaume akajua kumbe Rahma ameokotwa. Iqbal akataka kupiga hatua ili akamtulize mtoto wa kike asiendelee kulia, ndipo akashangaa Nurat anamshika mkono na kumwambia kwa sauti ya chini, "Kaka Iqbal, hapa ndio kituo cha polisi." Ile swali la Nurat likamfanya Iqbal asite kwenda kwa Rahma, ndipo akamjibu, "Ndio, hapa ni kituo cha polisi." Kabla Iqbal hajazungumza maneno mengi, ndipo askari mmoja akafika alikosimama. Yule askari anamjua vilivyo Iqbal. Alivyomuona tu akamwambia, "Ah, Iqbal, umekuja kufanya nini hapa kituoni?" Ile sauti ya afande ikamfanya Iqbal kutabasamu na kujibu, "Ah, nilimsindikiza yule binti pale anaelia, amekuja kumwona mamake ambaye kawekwa sero." Yule askari akamsogelea Iqbal na kumpa mkono akimwambia, "Aisee, ni kitambo sijaonana na wewe, ila jana dadangu Mama Johari aliniambia kwamba ulikuwa umeenda kumtembelea. Aisee, Iqbal, nashukuru sana toka umenitengenezea gari langu, sijaona linisumbue eti." Iqbal akatabasamu na kusema, "Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Jua magari kwenye kuyatengeneza inahitaji umakini sana na kununua vifaa vizuri, na si kuweka tu vifaa vya kuungaunga tu. Hapo gari lako litadumu. Pia kubadilisha oili kwa wakati ni muhimu sana." Askari akacheka na kufurahi kuonana na Iqbal, akamwambia, "Wewe kwangu ni kama ndugu. Kama ukiwa na tatizo lolote lile, njoo hapa kituoni, usisite kabisa kunijuza.
Tutasaidiana tu ndugu yangu. Ikbali alivyoambiwa vile ndipo akamwambia Afande Abdalla, naomba tutoke nje tuzungumze kidogo. Afande Abdalla akajibu, haina shida. Twende tuzungumze. Ikbali, vipi huyo mtoto ni ndugu yako au huyo mama aliyekuwa selo? Ikbali akajibu, huyu ni mdogo wangu Afande Abdalla. Nurat aliposikia Ikbali akisema vile alifurahi na kujisemea kimoyomoyo, kumbe ukiwa na ndugu raha sana ise. Akatabasamu na kumshikilia mkono Ikbali vizuri wakati huo alikuwa ameshatoka nje ya kituo. Ikbali alipokisha ametoka nje ya kituo akamwambia Afande Abdalla, ndugu yangu, najua kwamba kuingia kituoni ni bure, ila kutoka hadi pesa. Nikuombe kitu, nisaidie kumwachia huyo mama hapo. Sidhani kama akafanya kosa kubwa sana, ila ni hasira tu baada ya rafiki yake kumsema vibaya. Nisaidie kwa hilo kaka Abdalla. Abdalla alipoambiwa vile akamwambia Ikbali, ni kweli kabisa yule mwanamke hana kosa, ila mwenye shida ni yule sijini mama Dani yule ndo ambaye amemchokoza. Pia wote wameelewa hao. Kilichofanya kamatwe, walivunja vunja vitu kwenye baa ya watu huko, na mwenye baa ni kakake mama Dani. Umeona mchezo waliofanya? Kakake mama Dani yeye anasema kwamba haelewi kama mdogo wake wana urafiki na mhalifu, yeye anachotaka ni kwamba alipwe vitu vyake. Ikbal alipoelezwa vile akamwambia Abdalla, wewe nisaidie mwachie tu, kama huyo mwenye baa atahitaji kulipwa mimi nitajichanga changa tu nitamlipa. Abdalla alivyoambiwa vile akatabasamu na kusema, vipi kijana, mbona unajitolea? Au yule mtoto wa kike pale ndo shemeji nini? Sema dogo. Ikbali akatabasamu hakujibu. Ndipo Abdalla akamwambia, sawa, nitamwachia, usijali kuhusu kumlipa mwenye baa, mimi nitamalizana naye tu. Unajua kwamba ulinisaidia sana. Ulinitengenezea gari langu mimi kipindi ambacho na matatizo, mke wangu alikuwa anaumwa, lakini ulinitengenezea na nilikupoza pesa kidogo tu, usijali mimi nitamtoa. Afande Abdalla alipomaliza kuongea vile na ndipo akaondoka na kuingia ndani. Ndipo alipishana na Rahma akiwa analia huko akiwa anatoka kituoni. Rahma aliwaza kwamba atapata wapi pesa amtoe shangazi yake kituoni. Wakati alikuwa ashapigwa gharama za vitu alivyokuwa ameharibu kwenye baa, anatakwa kwamba avilipwe sio chini ya 500,000. Mtoto wa kike akajihisi mpweke sana huku akiwa ameandamwa na matatizo. Ile anatoka nje ya kituo cha polisi ndipo kuna gari la kifahari likawa limeingia, akashuka Fahadi pamoja na Lameki. Lakini pia akashuka Suraya, rafiki yake Rahma ambaye ni Suraya. Yeye alikuwa ni wa kwanza kumuuliza kwa sauti ya chini, shangazi yako amefanya kosa gani? Rahma akiwa anabujikwa na machozi akajibu, aleta vurugu baa, ameharibu vitu hivyo natakiwa niweze kuvilipa ili shangazi aweze kutoka, sijui hata nifanyaje mimi Suraya. Ndipo Suraya akauliza kwa sauti kubwa, unatakiwa ulipe? Ameharibu vitu gani? Ile sauti aliyokuwa ameongea kwa nguvu ilimfanya Fahadi asikie pamoja na Lameki, na ndipo wakasogea. Lameki akauliza, Rahma upo salama? Akamkagua na kumuuliza tena, hao askari wanataka shilingi ngapi? Kabla Rahma hajajibu, Fahadi akadakia na kusema, nilishakwambia mimi nakupenda, sasa nataka nikuoneshe kwa vitendo kwamba kwenye matatizo, hasa matatizo ya kipuuzi kama haya ya pesa ndogo ndogo tu nayamaliza mwenyewe. Si unajua babangu mimi ni tajiri na mimi ndo mtoto wa pekee kabisa wa mzee Juma, hivyo pesa ninazo. Fahadi akafungua mlango wa gari na kutoa kibunda cha pesa zaidi ya milioni 1, akawa ameshikilia na kusema, sasa ngoja nikaingie ndani kule nikalipe. Alafu akamtizama Rahma na kumkonyeza na kumwambia, weka akilini, mtoto wa tajiri Juma anakupenda sana. Wakati Fahadi akiwa anaingia ndani kwenye kulipa ili shangazi yake na Rahma atoke, ndipo Lameck naye akatoa pesa akamuonesha Rahma na kumwambia, nishakwambia nakupenda, mamako anatoka sasa hivi. Twende nikamtoe mama yako. Nikajitambulishe kabisa kwamba mimi ndo mkwe. Lameki alimshika mtoto wa kike mkono na kumkokota waingie kituoni ili akamalize hiyo kesi. Wakati Rahma anakokotwa msobe msobe, ndipo gari la Rude likaja kwa mbele yao na kupaki. Rude akashuka upesi na kumshika mkono Rahma akamuuliza, mama yako yuko wapi? Nimeambiwa na rafiki yako Suraya kwamba mama yako amekamatwa yuko kituoni. Niamini mimi namtoa mama yako. Mimi Rude ni mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi. Nikimpigia babangu tu mlezi mamako anaachiwa dakika 0 tu. Rameka kajibu, enda ndo mpigie simu, mimi nalipa hapa hapa, tunaondoka na mama. Rahma aelewi aende kwa nani. Alipotazama pia akamwona Abel na Kuda nao pia wamekuja kituoni. Rahma aamini toka lini amepata marafiki wa kumsaidia kiasi hiki. Rahma akamwambia Rameki, hebu niachie mkono. Kisha akamwambia na Rude naye pia amwachie hivyo basi. Walipomwachia mkono akaenda kwa Suraya na kumuuliza, nani ambaye amemwambia kina Fahadi kwamba mamangu mimi yuko kituoni? Suraya akajibu, kiukweli Lameki alikuwa anakutafuta, walinipigia simu mimi nikamwambia kwamba mamako yupo kituoni. Unafikiri mimi ningefanyaje Rahma rafiki yangu mzuri eh? Kabla Rahma hajaongea ndiposa Rude na Lameki na wakaingia kituoni. Kila mmoja anataka kumtoa mamake na Rahma, na kila mmoja wao anaamini kwamba atakayemtoa mamake na Rahma basi mama atamruhusu mwanae awe kwenye mahusiano. Basi kila mtu akawa anagombania.
Waliingia ndani ya kituo cha polisi, Fahadi, Lamek na Rude wakachukua muda wa dakika kama 5 hivi wakiwa ndani, ndipo Rahma akamwambia Suraya, ngoja basi nikamuulize shangazi kama ana akiba ya pesa ili nikachukue nije nitoe ili mama achiwe. Ila anataka kupiga hatua moja tu, Rahma kashangaa kuona shangazi yake ametoka kituoni akiwa hana pingu. Nyuma walikuwepo vijana watatu, Rude, Lamek na Fahadi, huku wale vijana wakionyesha kufurahi sana. Fahadi akaita, Rahma, mamako sasa yupo huru, usilie tena. Vile vile Lamek akasema, nilikwambia nikiingia kituoni lazima nimtoe tu mamako. Rude akaona akinyamaza atamkosa mtoto wa kike na kusema, Rahma, achana na vijana wa Juma. Unakumbuka nilikwambia babangu mlezi ni askari mkuu wa jeshi la polisi, si unakumbuka? Vijana watatu walivyokuwa wamezungumza vile, ndipo Rahma akajisemea kimoyomoyo, Mungu wangu, nani ndo kamtoa mama kati ya Fahadi, Lamek au Rude? Nitapata wapi pesa ya kuweza kuwarudishia? Wakati Rahma anawaza vile, Ikbali hakuwa mbali, alikuwa amekaa kwenye bajaji ambayo walikuwa wamekuja naye. Alipohakikisha mamake na Rahma ameachiwa huru, akamwambia dereva, washa bajaji tuondoke. Hakusema jambo lolote lile, aliwatizama Fahadi, Lamek na Rude wakiwa wametabasamu, na ndipo akashuhudia Fahadi akisogea kwa Rahma kisha akamkumbatia na kumwambia, nilipofika ndani ya kituo, askari waliponiona tu mimi, yani mtoto wa tajiri Juma, nikashangaa mamako akafunguliwa hata bado sijaongea kitu chochote kile. Rahma, nikwambia kwamba nipende mimi, eh? Hautapata shida yote ile kwenye dunia. Iqbal alishuhudia Fahadi akiwa amemkumbatia mtoto wa kike. Bwana bwana bwana. Haya, ngoja tuone mambo yalivyokuwa. Mwanaume hakusema chochote, alishuhudia kwa macho yake huku bajaji ikiwa inaondoka eneo lile. Akiwa ndani ya bajaji ndipo Nura akamuuliza, mbona tunaondoka wenyewe tu na huyo dada tuliyekuja naye hapa unamwacha peke yake? Ikbali akiwa ameegemea bajaji huku akionekanika mwenye wivu wa mapenzi akasema, ndio tunaondoka wenyewe, huyo dada ashapata rafiki zake. Nurati akatabasamu na kulala kwenye mapaja ya Iqbal huku akiwa wanaelekea nyumbani. Wakati akina Iqbal anaondoka eneo lile baada ya kuhakikisha kama mamake na Rahma ameachiwa huru kwenye kituo kile cha polisi, basi wakiwa wanajiondokea ndipo Lamek akamtoa Fahadi alivyokuwa amemkumbatia Rahma na kumwambia, kaa mbali na Rahma, huyu binti nilishakuambia kwamba ni wangu. Ile Lamek anamtoa Fahadi ndipo Rahma akapata upenyo akaenda kumkumbatia mama yake huku akilia. Aliita, pole mama, pole mama yangu. Shangazi akiwa bado na akili ya ulevi akamshika Rahma mikono akamtoa kwamba asiendelee kumkumbatia, kisha akamuuliza, binti yangu umekula? Rahma akajibu, ndio nimekula. Shangazi akasema, ah, kama umekula ni sawa. Kisha aligeuka na kumuuliza kwa mara nyingine tena, na hao wanaume waliosimama pale akina nani? Rahma akajibu, hawa wanaume nasoma nao chuo. Shangazi akamshika Rahma mkono na kumwambia, nashukuru kwa rafiki yako kunitoa kituoni pasina kutoa senti yangu. Basi alipopungukiwa Mungu amuongezee. Shangazi alipoongea vile akasogea kwa Fahadi akamshika mkono na akamwambia, asante kwa kunitoa sero kijana. Shangazi akapiga hatua ili aondoke, akarudi tena akamshika mkono Lamek naye vile vile akamwambia, asante kwa kuwa karibu na binti yangu. Huku akimkodolea macho, shangazi alionekanika bado pombe ilikuwa imemkaa kichwani haswa na kuendelea kuwashukuru akina Fahadi kwa kumtoa sero. Shangazi akatabasamu kwa muda huku akiwa na yumba yumba taratibu amefumba macho. Akafumbua macho yake na akaweza kumuona Rudi akiwa anamsogelea akamwambia, kijana, nimekukumbuka, si ndio wewe ambaye ulimleta binti yangu hadi nyumbani na gari na leo umekuja kunitoa sero? Asante sana kijana. Kisha akampiga piga bega shangazi akaondoka huku yumba yumba akionekanika kukolea kwa pombe kwa siku hiyo. Ndipo kwa mbele yake alimkuta rafiki yake Mama Dani, alimuona akamwambia, Mama Dani, umeolewa ndoa 5 na zote umeachika, ukaona kwamba unifunge gerezani ili ufurahi, si ndio? Haya, umefurahi sasa? Ona binti yangu amenitoa. Unaona hao vijana unawajua? Mama Dani alipowatizama akina Fahadi akawatambua vizuri ni watoto wa tajiri Juma, akajiuliza, imekuwaje Rahma mtoto aliyeokotwa mtaloni hana baba wala mama akapata urafiki na hao watoto wa kitajiri? Mama Dani akakunja mdomo na kumwambia, sawa, umetoka kwa sababu ya huyu mtoto, si ndio? Unayeringa naye una mtoto, na kuambia usije kabisa kukopa bia kwenye baa kakaangu. Walitupiana maneno mengi kisha kila mtu akaondoka. Rahma akamchukua shangazi yake na kuondoka naye huku akina Fahadi na Lamek na wenzao wakiwa wanapakiana kwenye gari na kuondoka. Rahma wakati anaondoka kituo cha polisi ndipo akamkumbuka kwamba alikuwa amekuja na Iqbal. Akasimama na kumuuliza Suraya, umemwona Iqbal kwenye kituo cha polisi? Suraya akamuuliza na yeye, kwani ulikuwa umekuja na Iqbal au umeanza kuchanganyikiwa? Mbona mimi sijamuona Iqbal?
Rahma akamwambia, hebu ongozana na shangazi, ngoja mimi nirudi kituoni nikamtafute, labda bado atakuwa ananisubiri. Nilikuja naye tena nilimpa na mayai anishikie. Rahma akarudi kweli kituoni kumtafuta Iqbal lakini hakumuona. Akarudi mnyonge sana huko akijisemea, yaani Iqbal ameondoka bila hata kuniaga na amechukua na mayai yangu niliyokuwa nimepewa na mzee Gwae. Iqbal hana hata simu, sijui hata mimi nampataje. Wakati Rahma akiwa anawaza vile, ndipo Suraya akamwambia, unawaza nini, twende nyumbani, Iqbal atakuwa ameshaondoka. Rahma akatembea upesi na kwenda kumchukua shangazi yake kisha wakaelekea nyumbani. Hakuchukua muda, aliweza kufika nyumbani na kwenda kumlaza shangazi ili apumzike, pombe zipungue mwilini. Rahma hakutulia, ndipo akawasha jiko na kuanza kupika chakula cha usiku. Rahma alianza kuosha mchele ili abandike jikoni, lakini alizidi kushikashika nywele zake akionekanika ni mwenye mawazo sana. Ndipo rafiki yake Sulaya akaenda kumtembelea kwa kuwa wamezoeana sana. Alipitiliza hadi jikoni akashangaa kuona rafiki yake kuwa ameloweka tu mchele anaushikashika tu akionekanika kuwa alikuwa na mawazo. We Rahma, unataka kupika ubwabwa uwe kama wali, kama ugali au unataka kutengeneza vitumbua? Kwa nini unaloweka mchele muda mrefu hivyo, una mawazo gani? Rahma alivyoambiwa vile na Sulaya akashtuka na kumwaga yale maji huku akisema, ujue mimi kuna kitu ambacho kinanichanganya sana. Sijaelewa hata nifanyaje hadi sasa hivi. Na niko njia panda. Sulaya akamuuliza, kitu gani ambacho hujaelewa? Umekuwa na hisia na Fahad au Lamek au yule mwenye milasta? Unatafuta yupi ambaye kumpenda? Rahma akamgeuka Sulaya na kumjibu, sio hivyo, nawaza kati ya kina Fahad, Lamek na Rude, nani ambaye amemtoa shangazi yangu Selo? Hilo ndilo ambalo linanichanganya. Shangazi ni baada ya kutoka ajui yupi ambaye amemtoa Selo. Akawa kila mmoja anamshukuru. Sasa mimi nitamshukuru yupi kati ya hao watatu? Sulaya alivyoambiwa vile akatulia na kusema, mimi naona Fahad ndo atakuwa kamtoa mama yako. Yeye ndo ambaye alikuwa ametangulia kituoni, alafu Fahad anafahamika ni mtoto wa tajiri yule. Atakuwa ndo huyo huyo. Itabidi umwandalie zawadi. Rahma alipoambiwa vile akamuuliza Sulaya, sasa nitamwandalia zawadi gani? Ujue huyu ni mtoto wa kitajiri, unafikiri kwamba ni zawadi gani ambayo itamfaa? Suraya akamwambia, usijali, mimi nitakuonesha ni zawadi gani ambayo itakayomfaa. Ndiyo. Hivyo ndivyo bibi Rahma anavyoamini kwamba aliyemtoa mama yake kituo cha polisi ni Fahad. Lakini kumbuka kwamba Fahad hajatoa hata shilingi, anadai kwamba alivyoonwa tu, alivyoingia tu kituo cha polisi mama yake akawa ameachiwa. Lakini sisi tunajua kwamba aliyefanya mchakato mzima wa kumtoa mama yake na Rahma kituoni ni mtaalam Iqbal, tena bila kutumia pesa. Utu wake tu, ukarimu wake na utu wema kwa watu wengine basi ulisababisha mama yake na Rahma akatoka kituoni. Je, mwisho wa siku Rahma atajua kwamba Iqbal alifanya mchakato wa kumtoa mama yake, au itabaki kujulikana hivyo kwamba Fahad ndiye alikuwa amehusika kumtoa mama yake kituoni? Tukutane katika sehemu ya 10 ya msimu huu wa kwanza. Tutamaliza msimu wa kwanza, alafu tutaingia msimu wa pili kuweza kujua nini hasa kilijili katika simulizi hii tamu inaitwa Kivuli cha Mmiliki, yani Shadow of the Owner. Mimi director huyu ni mtunzi ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Shadow of the Owner. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 9, tulikuwa tumeishia pale ambapo Suraya alikuwa amefika nyumbani kwa akina Rahma na walikuwa wanajadili kuhusiana nani ambaye alikuwa amemtoa shangazi pale kituo cha polisi. We Rahma, unataka kupika ubwabwa uwe kama ugali au unataka kutengeneza vitumbua? Kwa nini unaloweka mchele muda mrefu na una mawazo gani wewe? Rahma alivyoambiwa vile na Suraya akashtuka na kumwaga ile maji huku akisema, ujue mimi kuna kitu ambacho kinanichanganya sijaelewa nifanye nini hadi sasa hivi. Niko njia panda sana. Suraya akamuuliza ni kitu gani hicho ambacho hujaelewa? Una hisia na Fahad au Lamek au yule mwenye merasta? Unatafuta yupo kumpenda, si ndio? Rahma alimgeukia na kumjibu, sio hivyo, nawaza kati ya kina Fahad, Lamek na Runde nani ambaye alikuwa amemtoa shangazi yangu Selo? Niliona ananichanganya. Shangazi naye baada ya kutoka hajui hata yupo ambaye amemtoa Selo. Ikawa kila mmoja alikuwa anamshukuru. Sasa na mimi nitamshukuru yupi kati yao? Suraya alivyoambiwa vile akatulia na kusema, mimi naona Fahad ndo ambaye aliyemtoa mama yako. Yeye ndo ambaye alitangulia kituoni, alafu Fahad anafahamika ni mtoto wa tajiri, itakuwa ndo huyo huyo ambaye inabidi muandalie zawadi. Rahma alivyoambiwa vile akamuuliza Suraya, sasa nitamwandalia zawadi gani? Unajua kwamba huyo ni mtoto wa tajiri, unafikiri zawadi gani ambayo itamfaa? Suraya Akamwambia usijali, mimi nitakuonesha ni zawadi gani ambayo inamfaa. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Kilichoendelea basi kwa kutulia, kwa sababu niko hapa kutoka Simulizi Mix, ndo kazi yangu mimi kukujuza wewe ya kilichoandikwa na mtaalamu wetu Mogi Shine. Basi tuende pamoja. Nikukumbushe tu kwamba ndani ya S-Mix hapo kuna pata simulizi zetu kwa haraka zaidi, kwa sababu huko usubiri. Lakini kuna Simulizi Mix pia hapo ambako kule simulizi zetu zipo, unaweza kudownload ukashare na ndugu jamaa na marafiki. YouTube channel Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 10. Usiku uliingia na watu wote walilala, lakini Rahma aliendelea kuwaza yupi ndo alikuwa amemtoa mama yake. Pia tukirudi kwa Iqbal, usingizi usiku uligoma kabisa. Akikumbuka Fada alivyomkumbatia Rahma, akajikuta akiwa anakuna kichwa, aelewe kwa nini alikuwa anamuwaza mtoto wa kike. Iqbal alipogeuka upande wa pili akiwa amelala kitandani, ndipo chini ya meza ndogo hivi iliyoko chumbani aliweza kuona mayai aliyopewa Rahma na mzee Gwai hapo chini. Akasema, utanitafuta tu Rahma ili uje uchukue mayai haya. Basi akajifunika na kupitiwa na usingizi. Asubuhi palipambazuka siku hiyo, Rahma alidamka mapema sana, akaandaa kifungua kinywa, ndipo shangazi yake akaamka na yeye akiwa na uchovu kutokana na pombe alizokuwa amekunywa jana. Akamsalimia Rahma kisha akakaa mezani ili apate kifungua kinywa. Alifungua sufuria akauliza, umepika nini mwanangu? Alipofungua sufuria akaona viazi vitamu. Shangazi akarudisha mfuniko wa sufuria na kujisemea, nikajua mayai. Nikajaribu kusema kwamba ngoja nimchemshie hata shangazi kaika moja tu, maana pombe alizokunywa jana. Rahma akamwambia shangazi yake, iwela kununua kaika moja naitoa wapi sasa hivi nimecharala, siendi kufanya kazi saluni, sina hela. Na wewe unalazimisha kwenda chuoni tu. Mimi sitaki chuo shangazi. Shangazi akamimina maji kwenye kikombe kisha akanywa na kusema, utasoma tu chuo. Kisha alivuta pochi yake ambayo ilikuwa ipo kwenye mkoba, akatoa shilingi 10,000 na kumwambia, shika hiyo 10,000, shangazi yako japo mlevi ila nakumbuka kukutafutia pesa. Soma, njoo unisaidie siku nikizeeka. Rahma alipokea hiyo pesa kisha yeye akakaa mezani na kupakua viazi kisha wakaanza kula. Wakiwa wanapata kile kifungua kinywa ndipo shangazi akaanza kuzungumza. Yaani mama Dani, ulichonifanyia sitokusamehe miaka 10. Mimi wakunipeleka kituo cha polisi kweli? Nashukuru Mungu nimetoka. Rahma alipokumbushwa vile ndipo akamsogelea shangazi yake na kumuuliza, jana ulikuwa umeelewa haya sasa? Pombe zimeisha, nani ambaye alikuwa amekutoa kituo cha polisi kati ya vijana wale watatu? Shangazi alipoambiwa vile akatulia na kujaribu kama anavuta kumbukumbu hivi. Ndipo akamuuliza, au vijana kweli niliwaona, mbona siwakumbuki majina, labda unitajie huenda nitakumbuka jina aliyenitoa pale kituoni. Rahma akaanza kumtajia jina. Je, ni Lameck ndo alikutoa? Shangazi akatikisa kichwa kusema hapana, sio huyu. Vipi Rude ndo alikutoa? Shangazi akasema Rude si ndo yule mwenye mirasta? Hapana, sio huyo. Ila huyo alifika ndo nafunguliwa kwenye sero pale. Haya basi itakuwa ni Fadi mtoto wa Juma. Shangazi alipotajua lile jina akasema, huyo sijui Fadi aliingia kituoni ameshikilia pesa nyingi kweli kweli. Nilimuona sijui akawa ameanza kuzungumza. Mimi mtoto wa Tajiri Juma, mmemkamata mamko wangu. Sema nataka shilingi ngapi? Mwacheni mamko wangu. Huyo kijana nilimsikia akizungumza vile huku akiwa anaelekea kwa maaskari. Shangazi alipotoa maelezo yale ndipo Rahma akauliza, ndio huyo aliyekuwa amekutoa sero? Shangazi akajibu hapana, sio huyo aliyenitoa. Ila kuna fulani alikuja akanifungulia akasema hivi, umeachiwa kwa sababu ameambiwa na rafiki yako wewe ili aniache mimi, ila amenitajia jina lake nimelisahau. Hebu kula kwanza waichuo. Shangazi alivyosema vile ndipo Rahma akatikisa kichwa na kusema, yaani wewe bado pombe zipo kichwani ndio maana hukumbuki hata mtu aliyekutoa. Hasa rafiki zangu waliokuja si ndio hao niliokutajia mimi? Shangazi alivyoambiwa vile akaweka kijiko kwenye meza kwa nguvu pa. Kisha akasema, nishakwambia sio hao ulionitajia. Aliyenitoa nitajua jina lile nimeshalisahau. Shangazi alipoongea vile akamgeukia Rahma na kuuliza swali. Ulisema yule kijana mwenye rasta anaitwa nani? Rahma akajibu kwamba anaitwa Rude. Au ndio huyo aliyekutoa? Shangazi akatulia na kusema hapana, sio huyo aliyenitoa, ila jina kama nalikumbuka hivi, mbona sio geni kwenye masikio yangu mimi. Rahma akamwambia shangazi, ndio sio geni wewe kijana mwenye rasta, umesahau siku ile alinileta mpaka hapa nyumbani na gari? Siku hiyo si nilikutajia jina ukukumbuke shangazi, mbona siku hizi unakuwa unasahau sana wewe? Shangazi alivyoambiwa vile akatulia, ndipo akakumbuka.
Kipindi mdogo wake Selemani yuko hai, alishawahi kumkuta usiku akiwa amelala. Selemani alikuwa anaota huku akiwa anapiga mateke hivi. Selemani alikuwa na ndoto akapiga yowe huku akisema, "Rudi, usiniue. Rudi, usiniue. Unaniumiza mgongo wangu. Usiniue. Nitaenda kuiba nikuletee pesa, ila usiniue." Shangazi anakumbuka siku hiyo baada ya kusikia kelele za mdogo wake akiota na kupiga mayowe usiku. Aliamka na kuwasha taa ya chimney. Alipomtizama aliona kweli mdogo wake alikuwa yupo kwenye ndoto, anaonekana alikuwa anatetemeka sana. Ndipo shangazi akamwamsha Selemani akamfunua shuka. Shangazi alishangaa kuona mdogo wake huyo akiwa na jeraha kubwa la kuchanwa na kisu mgongoni. Shangazi akamuuliza Selemani, ile jeraha kubwa namna hii hapa nani ambaye amekukata na kisu? Ulipigana na nani? Selemani aliamka na kumwambia dada yake, hata nikikwambia aliyenichana na kisu utaweza kupambana naye? Unataka kuwe na wewe? Selemani aliongea na kuvaa shati akamwambia dada yake, kaa mbali na mimi, hata siku ukiniona mtaani jifanye kama vile mimi sio ndugu yako. Uhai wangu uko mikononi mwa watu na ndio maana naiba na nitaendelea kuiba. Shangazi leo tena alikuwa amelikumbuka hilo jina. Kisha akamweleza Rahma kwamba alishawahi kulisikia hilo jina mdogo wake akilitaja kwenye ndoto. Rahma akiwa anavaa viatu vyake ili aende chuo akamwambia shangazi yake, hiyo ni ndoto tu bwana, na jina Lude watu wengi sana wanatumia jina kama hilo hilo. Tena nikwambia shangazi yangu, yaani yule Lasta ni mkarimu sana, huwezi kabisa kuzania. Shangazi akamwambia Rahma, hebu vaa viatu wahi chuo, alafu kaa mbali kabisa na watoto wa Tajiri Juma, wanaweza kuweka kwenye matatizo. Mimi nakumbuka tukio moja nilikutanaga na malaika kwenye jumba la Tajiri Juma huyo huyo, na huyo malaika sikuwahi kabisa kumuona tena. Rahma alivyoambia vile na shangazi yake, ndipo akakaa kwenye kiti na kumwambia, haya shangazi, niambie ulikutana na malaika yupoje yupoje kwenye hilo jumba la Juma? Malaika wa kweli? Niambie shangazi na mimi nijue wakati nikiwa nasubiri Sulaiya aje hapa tuende chuo. Shangazi akamwambia Rahma, miaka ya zamani nilikuwa nafanya kazi kwenye mgahawa mmoja hivi. Siku hiyo nilikuwa nahudumia, alikuja mwanamke mmoja alikuwa mjamzito. Mama akaniambia kwamba naomba vitumbua vitano. Rahma, miaka hiyo ya zamani sana, kipindi hicho kitumbua shilingi 5, basi nikawa nimempa vile vitumbua, akaniambia kwamba nimfungie. Nakumbuka siku ya jana yake nilikuwa nimelala njaa, maana miaka hiyo ndo nilipokuwa nimewapoteza wazazi wangu, hivyo nilikuwa nafanya vibarua nipate hela ya kula. Usiku wa jana nilikuwa nimelala njaa. Basi mwanamke mjamzito aliniambia kwamba nimfungie vitumbua, basi nikawa nimevishika vile vitumbua. Basi tumbo la njaa likaniunguruma. Yule mwanamke sijui ni malaika, akaniambia naona una njaa, usifanye kazi bila kula. Shika hivi vitumbua kula. Kisha akatoa pesa nyingine akanunua vingine. Ni kweli vile vitumbua nilikula viwili na vitatu nilivibakisha kwa ajili ya marehemu Selemani. Ninavyokuambia hivi, wazazi wangu walifariki. Walimwacha Selemani sijui alikuwa na mwaka mmoja. Basi huyo mwanamke akaniambia, mbona unabakiza hivi vitumbua? Kula vyote ushibe. Nakumbuka nilimwambia hivi, hapana, nambakishia mdogo wangu yule pale, mimi ndo namlea. Basi yule mwanamke akaniambia, kwa hiyo unamlea huyo mtoto, mamake yuko wapi? Yule mwanamke nikamwambia, mama alishatangulia mbele za haki, hivyo mimi ndo ambaye nina jukumu la kumtunza mdogo wangu. Yule mwanamke akaniambia, pole sana, hata mimi unavyoona mume wangu ameshafariki na kuniacha na ujauzito hapa, ila jitahidi kumlea mdogo wako. Yule mwanamke alinipa shilingi 10,000. Lakini miaka hiyo ukiona shilingi 10,000 kama upo na milioni 100 hivi. Nakwambia nikachanganyikiwa. Bahati nzuri nilipomaliza kuuza vitumbua, yule mama aliniomba nimsindikize nyumbani. Alikuwa anajisikia vibaya. Kweli bwana, nikamsindikiza tukaenda hadi kwenye jumba ambalo anaishi Juma. Rahma, yule mwanamke alikuwa anaheshimika kwenye lile jumba. Tuliingia ndani hadi chumbani kwake. Na kuambia kwa miaka hiyo nilipoingia kwenye chumba cha mtoto wa kitajiri nilihisi kabisa malaika anaishi pale. Chumba kizuri. Yule mwanamke alinipa nguo zake zote za zamani. Akanipa viatu, akanipa vitenge. Rahma, nakwambia vitu ambavyo alivyonipa kwa miaka ile nilishangaa sana. Kisha akaniambia nikiwa na shida nisisite kwenda kumtembelea. Nilifurahi, nikaletewa chakula kwenye jumba lile na kuambia nilishangaa mimi na marehemu Selemani. Uvumilivu ulinishinda, nikamuuliza, kwa nini unakuja kununua vitumbua kwenye mgahawa wa kawaida wakati nyumbani hapa wanapika chakula kitamu namna hii? Yule mwanamke akatabasamu akashika tumbo lake na kusema, kwangu mimi Naona vyakula vya hapa ndani havina ladha kabisa, kwa sababu labda kwa sababu nimevizoea, na hii mimba yangu inachagua sana chakula. Hivyo kula na mdogo wako. Rahma, nakwambia wewe mwanamke alivyokuwa anaongea tabasamu lake, nalikumbuka hadi leo tena, anatabasamu kama wewe na ana sauti kama yako. Ila sura sikumbuki. Nafikiri nilivyokuwa nashangaa ile nyumba sikuhangaika hata kumtazama usoni. Basi Rahma, nikusimulia haraka haraka wai chuoni. Yule malaika, usishangae mimi namuita malaika. Wakati nipo katika kula, alijisikia kama uchungu hivi wa kujifungua ulikuwa umekaribia. Akaniuliza swali, kwa mfano ukipata mtoto wa kike sasa hivi utampa jina gani? Nakumbuka nilimwambia siku nikipata mtoto wa kike nitamuita Rahma. Nilipomtajia lile jina alifurahi sana na kusema kwamba nimelipenda sana hilo jina. Kama nitajifungua mtoto wa kike nitampa hilo jina. Rahma alivyosikia vile akamuuliza shangazi, kwa hiyo uliponiokota mimi ukaniita Rahma kwa sababu hilo jina ulikuwa unalipenda? Shangazi akajibu ndio, nalipenda Rahma. Hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu anapokujalia uzao wa kwanza. Hivyo ndio maana nilipenda hilo jina. Rahma akachukua simu yake na kuangalia saa yake, kisha akamwambia shangazi yake kwamba endelea. Alivyosema wewe malaika wako akipata mtoto wa kike atamuita Rahma, ikawaje sasa? Shangazi akajinyoosha na kusema, huyo malaika hata sikumuulizaga jina lake. Lakini wakati tupo katikati ya kula alisikia uchungu haswa na kwa kujifungua. Aliniambia nimsaidie kupakia vitu vyake pale, na kweli niliweka kanga, vitenge, yani vitu ambavyo alikuwa anatakiwa mjamzito awe navyo. Nakwambia mwanamke alikuwa analelewa kama malaika. Walikuja wasaidizi wengi sana na kumuingiza kwenye gari. Nakumbuka Juma ndo alikuwa ni dereva, akampeleka hospitali. Basi alivyompeleka tu, na mimi pamoja na marehemu Selemani tukaambiwa tuondoke turudi nyumbani. Basi na nguo zangu nilizokuwa nimepewa na yule malaika, viatu nimepewa na pesa, nikarudi nyumbani kama tajiri. Basi kesho yake narudi walau hata nikampe pole na hongera za kujifungua. Roho yangu iliniuma niliposikia kwamba amefariki. Sikufanikiwa hata kuona uso wake. Na sijui kama alijifungua mtoto salama au mtoto alikufa. Sikujua hadi leo, lakini nikaja kusikia sijui hata alikuwa amejifungua mapacha, mmoja kafariki na mwingine akawa hai. Sasa hivyo sijui chochote kile mimi hapa. Ndio maana nakukataza usiende kwenye hilo jumba, unaweza ukapata rafiki halafu aje apotee kama mimi. Imeniuma sana hadi leo. Natamani hata huyo mwanamke nimlipe wema aliyokuwa amenitendea kipindi ambacho nilikuwa nahangaika mimi. Rahma alipohisi kutosheka na stori ya zamani aliyokuwa amepewa na shangazi yake, ndipo akainuka na kusema, mbona leo Suraya akachelewa? Ngoja nimfuate ili tuende chuo. Kisha akamuuliza shangazi, kwa hiyo shangazi, huyo mwanamke sijui malaika wako alikuwa ndugu yake na tajiri Juma? Shangazi akiwa anaondoa vyombo alivyokuwa amevitumia baada ya kupata kifungua kinywa, akamwambia hata sijui. Mara nasikia huyo ndo alikuwaga ni binti wa mmiliki wa hiyo nyumba na Juma alikuwa ni mfanyakazi tu. Lakini hizo taarifa hazina ukweli toka miaka ya zamani sana, sijai kabisa kumuona mmiliki wa hiyo nyumba. Namuona tu Juma akiwa anaishi. Kwa hiyo sina uhakika kama alikuwa ni ndugu yake Juma au vipi. Rahma alipohakikisha kutosheka na story, alijiondokea na ndipo akawa amemfuata Suraya, kisha wakaondoka na kwenda chuoni. Walipofika waliingia kwenye vikundi kama kawaida. Wakati wakiwa wanatoka kwenye kikundi, Suraya alimwambia Rahma kwamba twende tukamuulize Fahadi anataka zawadi gani, maana alikuwa amemtoa mama yako sero. Wakati wakiwa wanaelekea aliko Fahadi ndipo walikutana na Iqbal. Rahma alivyomuona akamwambia kwamba wewe Iqbal, jana umeondoka na mayai yangu, kwa nini sasa hukunisubiria kituoni? Mwanaume ana roho mbaya wewe. Iqbal akamwambia, kama unataka mayai yako twende nyumbani napoishi ukachukue, ukichelewa nitayala yote. Rahma akamwambia basi twende tukayachukue sasa hivi. Iqbal akamwambia haina shida, twende tukapande kwenye pikipiki yangu. Suraya akadakia na kusema, Rahma, hamna kwenda, twende tukamshukuru tu Fahadi kwa kumtoa mama yako sero. Rahma alivyoambiwa vile akamjibu Iqbal, labda siku nyingine, leo naenda kwa Fahadi. Mwanaume hakusema chochote kile, akashuhudia mtoto wa kike akiondoka na kuelekea aliko Fahadi. Iqbal alipo kwenye pikipiki yake ndipo bibie Maua akamfuata na kusimama mbele ya pikipiki. Iqbal akamuuliza, unataka kunikodisha tena? Maua akasema ndio, nataka unipeleke nyumbani kwa babangu. Iqbal akamwambia, wewe na familia yako mnadharau sana. Sitokuja kusaidia kitu wewe. Na ndio maana unaga rafiki. Sawa, mali mnazo, pesa mnazo. Kwa nini mnapenda kudharau watu?
Maua alivyoambiwa vile akatabasamu na kusema, unataka ushukuliwe kwani we Mungu? Alafu kuniambia kwamba nadharau wendo wa kunipa ushauri kwa elimu gani labda? Iqbal alivyoambiwa vile akaona kama Maua anataka kumpanda kichwani. Kabla hajaongea wawili ndipo kama shuhudia tena Lamek, Fahad na Rude wakiwa wanamgombania Rahma. Kila mmoja anasema kwamba huyu amekuja kwangu. Ile hali Maua aliiona na kujisikia vibaya, akamtazama sana Rude na kusema, wanaume wote malaya tu. Iqbal alipoona Maua amepandwa na hasira baada ya kuona wanaume wote chuoni wakiwa wanamwangalia Rahma, basi Iqbal akasema, yaani unajiona kwamba una kila kitu na pesa, mbona wanaume hawakugombanii? Una kasoro gani? Maua alivyoambiwa vile alihisi kupandwa na hasira zaidi, akamtizama Iqbal kwa jicho kali kisha akaondoka na kuelekea alikuwa kina Fahad. Iqbal naye alipokuwa amejiandaa kuwasha pikipiki yake ili aondoke, ndipo akasikia kengele ya dharura. Na kwa kawaida kwenye chuo hicho cha Winners, waliposikia kengele ile walikuwa wanakimbia kukusanyika ili wajue ni taarifa gani ambayo inakwenda kutolewa kwa siku hiyo. Kwa hiyo wanafunzi walikusanyika na ndipo mkuu wa chuo akasogea ili kutoa taarifa kuhusiana na alichokuwa amewaitia. Wanachuo wakiwa wamejikusanya na kutulia, ndipo mkuu wa chuo akaanza kuzungumza. Wanafunzi wote wa chuo hiki nadhani kwamba mnajua dhamira ya chuo chetu ni kumfanya mwanafunzi kuonesha kipaji. Kipaji chake pia kuongeza elimu na maarifa zaidi. Matangazo tayari tunayabandika kwenye ubao, lakini kwa msisitizo zaidi niwaambie tu kwamba kutakuwa na uwasilishaji ambako huaga uwasilishaji ni aina mbili, ambao kila aina moja inagawanyika mara mbili. Kutakuwa kuna uwasilishaji wa michoro ya majengo mbalimbali au majarada. Hiyo ni kwa wale ambao wanajifunza masuala ya ukandarasi na uinjinia. Pia kutakuwa na masuala ya makeup na upambaji. Hizo ndizo tunaanza nazo kuanzia kesho. Hatutaishia hapo, tutaendelea na siku nyingine ambako wenye vipaji wataimba nyimbo, watacheza na wataonesha uhodari wao kwenye kucheza. Wale wa soka pia nao watakuwepo wakipigana, wale ambao wa kuogelea, watu wa hesabu za benki, wale watu wa uongozi, basi kila fani itakuwepo. Ila kesho nimesema kwamba tunafanya uwasilishaji wa nini? Mkuu alipouliza basi wanafunzi wakamalizia uwasilishaji wa michoro ya majengo na masuala ya makeup. Wanafunzi walivyojibu vile, ndipo mkuu akaendelea kusema, kwa kila mshindi atapata zawadi milioni 1 kila akiwasilisha kitu chake na kushinda. Mkumbuke hiki chuo tunaangalia uwezo wa mwanafunzi na sio uwezo wa pesa. Nadhani mnanielewa. Hawa wanafunzi mtanyoosha kwenda kwenye ofisi ile pale mkachukue fomu kwa ajili ya shindano la kesho. Mkuu alimaliza kuongea kisha akaondoka. Suraya alivyosikia vile akamwambia Rahma, na kuaminia twende ukachukue fomu hiyo, pesa ya kwetu hiyo. Twende. Suraya akamvuta Rahma upesi kwenda kuchukua fomu. Basi wanafunzi waliposikia vile wakaenda kuchukua fomu. Fahad akatabasamu na kusema, siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Bango anafanya kazi hizi hapa za ujenzi. Nimesomea masuala ya engineer. Sasa hii pesa watanipatia bure tu. Oya, akina Lamek mtu nenda tukachukue fomu kule. Basi wanafunzi wakawa wameenda kuchukua fomu na kwenda majumbani kujiandaa kwa ajili ya uwasilishaji wa kesho. Baada ya wanachuo kurudi nyumbani, kila mmoja alianza kujiandaa kimpango wake. Iqbal siku hiyo akiwa amejifungia ndani, ndipo akasikia mlango kuna gongo, akaamka na kufungua. Alikuja Makalisa na kumwambia, "Oh, nisamee rafiki yangu, siku ile nilikusingizia tu, nilifanya vile kwa ajili ya Gloria SA. Sisi wote wanaume, naomba nisamee SA." Iqbal akamwambia, sawa, mimi nishakusamehe. Unataka nini? Mbona uko na karatasi? Makalisa akajibu, naitaka milioni 1 SA kwa mashindano ya chuo. Najua kwamba unajua kuchora, hebu naomba unicholee mchoro mzuri sana wa jengo, nikishinda nitakupatia pesa. Iqbal akamwambia, hapana, usijilazimishe kama hujui masuala ya ujenzi kwenye uwasilishaji utachemka. Makalisa akajibu, nataka hivyo hivyo. Iqbal waga na ila akachukua karatasi kisha akaanza kumcholea. Akiwa anaendelea kuchora ndipo Makalisa akauliza, hivi ulijifunza wapi kuchora? Iqbal akajibu, nilijifunza funza tu toka nikiwa mdogo, nilikuwa nafanya vibarua tu kwenye ujenzi wa nyumba hivyo, kuchora najua. Makalisa akauliza, sasa vipi wewe kuchukua fomu? Hebu cheki unavyochora hii hapa. Hii hela kabisa ingekuwa yako mwanangu. Kama wewe hautakuwepo hiyo hela itaenda kwa Fadi ujue. Ujue huyu jamaa amesomea ukandarasi ni balaa. Iqbal alivyoambiwa vile na rafiki yake akatizama pembeni ya meza ndogo hivi ambako alikuwa amefunika lile karatasi. Hakutaka tu kumwambia rafiki yake kwamba na yeye pia alichukua fomu, ila akaamua kufanya siri.
Na tayari alikuwa ameshachora, anasubiri kesho tu pakucha akawasilishe. Ikubali akamaliza kuchora na kumpa Makarista na kumwambia kwamba haya, mchoro tayari, mimi nalala. Basi Makarista akamkumbatia Ikubali na kumwambia, wewe baba, hii pesa ya kwangu. Ikubali aliporudi kulala aliona picha moja ambayo alikuwa ameichora ipo chumbani kwake. Ni picha ya mchoro wa kuku akiwa na vifaranga. Ni mchoro aliokuwa ameuchora kwa umaridadi sana. Aliutazama na kumkumbuka mama yake, alijikuta akiita mama. Mpaka sasa Ikubali hajampata mama yake na wala hajui kama yupo hai. Basi alilala, kesho akaamkia chuo. Asubuhi na mapema wanachuo waliwahi, kila mshiriki aliwasilisha michoro na hata Ikubali pia aliwasilisha mapema tu. Hakutaka watu wajue kama naye pia alikuwa ameshiriki. Anafanya vile sababu wanachuo wengi wanamdharau sana. Ikubali alimuona Rahma asubuhi ile akamfuata na kumwambia, wewe shika mayai yako hapa usije nikala bure. Rahma akayapokea na kumwambia, kwa nini umeniletea chuo sasa nitahifadhi wapi mimi? Ikubali akamjibu, utajua tu mwenyewe. Ikubali alivyomjibu vile akataka kuondoka, ndipo akakumbuka jana alimuona Rahma akiwa alivyoenda kuchukua fomu. Basi aligeuka na kumwambia, na kutakia ushindi mwema. Rahma alipoambiwa vile akashangaa, hakutegemea kabisa kama kuna mtu atamwambia ashinde. Basi Rahma alikuwa ameshikilia mayai na ndipo Suraya akamwambia, twende kule jikoni tukamwambia mpishi mmoja akuhifadhia hayo mayai. Rahma na rafiki yake Suraya wakaelekea upande wa jikoni. Walipofika jikoni walikuta mpishi ambaye alikuwa anapika anahangaika huku akionekanika kupikicha macho yake. Rahma akamtazama yule mwanamke na kumuuliza, we mama, unaumwa? Mbona macho yanatoa machozi? Yule mwanamke ambaye alikuwa anakatakata vitunguu maji akasema, ndiyo, macho yangu yamekuwa yakinisumbua tu, kuna muda waga sione kabisa sasa. Ukichanganya na hivi vitunguu maji basi ese na kuwa sione vizuri. Rahma alipomtizama yule mwanamke akamkumbuka. Alishakutana naye stendi na alikuwa ndio mamake na Ikubali. Siku zote Ikubali yuko chuoni hajajua kama mama yake anapikiwa na chuo. Suraya alivyomtazama mama yake na Ikubali akajikuta akiwa anatokwa na machozi. Rahma akauliza Suraya, na wewe unalia nini labda? Suraya akajibu Rahma, huoni huyu mama anateseka, unaonaje kama tumsaidie kukatakata vitunguu? Ona macho yake yanavyobubujika na machozi. Rahma naye kaingia huruma, akachukua kisu na kuanza kukatakata vitunguu kwa akiwa anamsaidia. Suraya akamuuliza mama Ikubali, kwa nini sasa unapika unahangaika hivi na unajua kabisa macho yako mabovu? Ile mama akasema, huwaga napenda kupika na nimekuja kupika hapa nikiamini kwamba kuna mtu ambaye nitaonana naye. Nimepotezana akiwa mdogo. Rahma akamwambia, maneno ingeacha kufanya kazi yenye moshi kama hivi, utaumia sana macho. Walipohakikisha amemsaidia yule mama kukatakata vitunguu, ndipo akawa ameenda sehemu ambako wanachuo walikuwa wamekusanyika, wanaendelea na uwasilishaji. Wachambuzi walichagua picha kadhaa kwa wanachuo waliokuwa wamechora vizuri na ambao walikuwa wamechora picha hazijakidhi vigezo, wakawatoa kwenye mashindano. Tumekagua vilivyo michoro mizuri na tumepata wanafunzi watatu waliofanya vizuri. Inatakiwa kila mmoja aje aelezee vizuri mchoro wake. Hatuna tathmini, je, mchoro aliochora kama unajengwa unatumia mifuko mingapi ya sementi, kiasi gani, nondo na kila kitu hadi jengo likamilike. Katika kipengele kigumu ndo kilikuwa ni hicho. Wanafunzi wa chuo wakatizamana, ni akina nani hao watatu ambao walikuwa wamechaguliwa na anatakiwa apatikane mshindi mmoja. Wanafunzi wakatamani kujua nani ndio mshindi. Mwalimu aliyebobea vyema kwenye masomo ya ukandarasi alishika kipaza sauti na kufanya wanafunzi wakae kimya, huku wataalamu wengine wa masuala ya ukandarasi wakisubiri kuona wanafunzi wakifafanua kwa ufasaha. Mwalimu akasema nafasi ya tatu ni Makarista. Basi Makarista alivyosikia vile akaenda mbele alipoambiwa aelezee mchoro aliokuwa amechora ili nyumba yake ijengwe anatumia gharama kiasi gani. Kutokana na ule mchoro Makarista alikuwa amecholewa hivyo alishindwa kabisa kuelezea na kumfanya atolewe kwenye mchujo, ndipo akabaki washiriki wawili. Mwalimu anayeongoza kipindi alisema waliobaki basi ni Fahadi pamoja na Ikubali, naomba wapite mbele, tutafute mshindi, nani atakayeibuka mshindi. Fahadi aliposikia jina lake tabasamu na kusema, kuna mpinzani aisee, wangenipitisha tu. Lakini Maua aliposikia jina Ikubali akasema, Fahadi, ulisema Ikubali ni ombaomba, sijui yatima, eti utafanyaje akishinda? Na hajasoma nje ya nchi huyo.
Kumbuka kwenye mashindano baba yuko mbele kule, anataka kuona mtoto wake aliyempeleka nje ya nchi anafanya vizuri. Fahadi akasema, mimi lazima nishinde, eh? Akainuka na kusogea mbele ili akawasilisha alichokuwa amekichora. Kwa upande wa Fahadi alichora nyumba ya kawaida tu yenye ghorofa moja, akionyesha bwawa la kuogelea, bustani ya maua. Anatakiwa apige mahesabu ya kisomi aliyokuwa amesomea masuala ya ujenzi. Kwa upande wa Iqbal alikuwa amechora mchoro mgumu mno wenye ghorofa refu lenye floor 58 na linaonesha kuwa liko jengo la vioo. Wenye kulijenga hadi likamilike unatakiwa utumie gharama gani? Ulikuwa ni mchoro mgumu, kila aliyekuwa anauona alikuwa anafurahia. Ulikuwa umechorwa kwa umaridadi mno. Iqbal na Fahadi wakatoka mbele huko jopo la watu wengi sana wakiwa wamemkodolea macho. Babake Fahadi alikuwa yuko mbele akisubiri kuona kama kijana wake ameiva. Fahadi alipoona mchoro wa Iqbal akamwambia kwa sauti ya chini, "Wabwege, mpaka hapo shafeli. Huo mchoro aliyekucholea umemlipa shilingi ngapi? Au ulifikiri kwamba ukishinda milioni 1 ukagawane naye, si ndio? Wachina wenyewe mafundi wa ujenzi ukiwaambia wapige bajeti ya hilo ghorofa hapo lilochora hapo, na kuambia kabisa watasumbuka mwezi mzima. Sasa utaweza?" Iqbal alipoambiwa vile akamtazama Fahadi hakujibu chochote. Ndipo mwalimu akasema, "Fahadi, eleza mchoro wako unatumia bajeti gani ili uweze kukamilika?" Kijana wa tajiri Juma alipopewa nafasi alianza kufanua vizuri sana jengo lake linatakiwa liwe vipi pamoja na bajeti ya kuweza kumaliza. Ndipo majaji akauliza kama yuko sawa. Jaji mmoja akasema na kusema, kweli mshiriki amefanua vizuri, ila kwenye mchoro alionyesha nyumba ipo ndani ya uzio na kwenye maelezo hajajumlisha na ukuta wa uzio unatumia gharama gani pamoja na gate. Hivyo Fahadi amepata 75%. Iqbal alipopewa nafasi sasa akaanza kueleza idadi ya mifuko ya sementi, vioo vitakavyotumika kujenga ghorofa la floor 58, nondo mpaka finishing. Iqbal hakuishia hapo, akawapigia mahesabu hilo jengo kama budget itatolewa yote kwa wakati mmoja litachukua miezi mingapi hadi likamilike, na likikamilika linakuwa na ofisi ngapi, ukumbi ngapi, linaweza kupaki magari mangapi. Iqbal amepiga mahesabu mpaka idadi ya taa zitakazowekwa. Hadi majaji walinyanyuka na kukuna vichwa. Mahesabu alikuwa ameyapiga Iqbal yalikuwa sio ya kawaida. Hadi maswali yalipokuwa yameulizwa kama kuna mahali alikuwa amekosea, majaji walibaki kimya. Ndipo mwalimu akauliza, mahesabu yote hayo ulijifunza vipi? Iqbal akamwambia, nikiwa bado mdogo nilikuwa nafanya kazi kwa engineer mmoja hivi. Kazi yangu ilikuwa ni kumfuta viatu. Kutokana na mimi kuwa mdogo sikuweza kufanya kazi ya ujenzi, ila alikuwa ameniweka kama mpelelezi ama kuangalia kama watu walikuwa wanaiba vitu kwenye jengo ambalo lilikuwa linajengwa. Hivyo kila kitu kilichokuwa kinaingia nilikuwa nampa taarifa ya mkandarasi, na hata vitu vilivyokuwa vimebaki nilikuwa nampa taarifa. Nilifanya hivyo jengo kubwa likawa limekamilika, hivyo nilikuwa najua. Iqbal akatangazwa mshindi na kufanya wanachuo wapige shangwe la nguvu. Tajiri Juma alipoona kijana wake amepoteza nafasi, Juma akaondoka upesi, hakutaka hata kumtizama Fahadi. Kwa upande wa Maua alishangaa imekuwaje Iqbal ameshinda. Kelele za wanachuo zikaendelea kutaja jina la Iqbal, Iqbal. Fahadi akitizama anaona babake anaondoka kwa hasira sana. Akamtizama Rahma anaona kwamba anashangilia, anamshangilia Iqbal kashinda. Akajiuliza, je, itakuwaje yeye alikuwa amesoma nje ya nchi ameshindwa kushinda ile shindano? Fahadi akatupa jicho kwa ndugu yake Maua, aliona yupo amekasirika, akajiuliza nitafanyaje sasa? Kelele za wanachuo wakishangilia ushindi wa Iqbal basi zilitawala mno, huku akipiga makofi kwa kumpongeza Iqbal. Zile kelele kwa upande wa Fahadi kwake zilikuwa ni kero mno. Akawa anaondoka alipokuwa amesimama mbele ya wanachuo na kurudi kujichanganya na wenzake. Mwalimu ambaye alikuwa anaendesha lile shindano ndipo alipomkabidhi Iqbal bahasha yenye kitita cha shilingi milioni 1 na kuambia wanachuo wampongeze kwa kumpigia makofi mara tatu. Basi walifanya vile, Iqbal akapokea zile pesa kisha naye akaenda kujumuika na wenzake. Mwalimu ambaye alikuwa anaongoza ile shindano akasema, kwa sasa hivi shindano lilofuata ni urembo. Watakuja wasichana hapa kuonesha namna ya kupaka makeup kwa dakika chache na anayepakwa avutie.
Yule mwalimu aliposema vile, kuna SMS iliingia kwenye simu yake. Akatoa simu na kusoma huo ujumbe. Alipofungua alikutana na ujumbe ukisema, mtoto wangu wa kwanza amefeli shindano la kwanza. Mtoto wangu wa pili anatakiwa ashinde kwa namna yote ile. Mwalimu aliposoma ile SMS ambaye alikuwa ameipokea kutoka kwa Tajiri Juma, sio mwalimu tu alikuwa amepata hiyo SMS, hata majaji ambao walikuwa wanahusika na ile mashindano walipata ile SMS na kubaki kuna vichwa. Mwalimu alirudisha simu ile mfukoni, kisha akashika karatasi yake ya majina ya wanafunzi waliokuwa wanashiriki shindano lile la makeup, kisha akashika kipaza sauti, alianza kuongea. Naona wanafunzi wengi wameogopa ile shindano, kuna majina matano tu ambayo ni Johari, ukisikia jina lako pita mbele, Suraya, Glory, Maua pamoja na Rahma. Majina wanachuo waliokuwa wametajwa wakasogea mbele, ndipo mwalimu akawapa utaratibu wa kwanza. Mwalimu aliwaambia kwamba kila mshiriki atafute mtu wa kumpamba makeup kwa muda wa dakika 10. Ndipo washiriki walifanya vile na kuanza kuwapamba watu ambao walikuwa wamewachagua. Lakini wanafunzi ambao walikuwa wanatizama shindano lile, kila mmoja alikuwa anasema Maua lazima ashinde ile shindano. Unajua kama amesomea masuala ya urembo. Tazama anavyompamba Fatuma. Fadia akiwa amesimama na kina Rameki alikuwa bado ana makasiriko, ndipo Rameki akamwambia, umetuaibisha sana ise, asi tulisoma nje ya nchi, utashindwaje na ikubali bwana? Fadia akamtizama Rameki kisha akainama, bado alikuwa anawaza ameshindwa vipi na ikubali. Dakika 10 za shindano zilipita na mwalimu akasema kama hujamaliza utakuwa umefeli, na watakao kuwa wamemaliza hao ndio watakao kuwa wameingia kwenye hatua ya mwisho ya mashindano. Mwalimu aliposikia kengele ya alarm ambayo ilikuwa imeweka ndani dakika 10, ndipo walikuwa wamemaliza watu wawili kuwapamba watu waliokuwa wamewachagua. Alikuwa ni Rahma pamoja na Maua. Wengine waliobaki walikuwa bado hawajamaliza, ndipo mwalimu akawaambia, nyinyi mliochelewa kumaliza kupamba mmeshindwa shindano, inabidi muendelee na mafunzo ili kuweza kufanya mikono yenu kuzoea. Mwalimu akatangaza inabidi tutafute mshindi kati ya Rahma na Maua, nani ambaye ataibuka kidedea siku ya leo. Hatua pili ni kumpamba bibi harusi apendeze, kumvalisha nguo, weaving, makeup na kumfunga kiremba. Ni sio mwongeaji sana ninyi wapambaji mnajua. Nawaletea wadada wawili hapa, kila mmoja atampamba mtu wake awe kama bibi harusi, na hii tunatumia dakika 45 tu. Mpo tayari? Maua alikuwa ni wa kwanza kusema ndio, nipo tayari. Ndipo Rahma naye akafuata kusema yupo tayari. Mwalimu akaangalia karatasi yake na kusema, nitasoma majina, watatoka wasichana wawili, kila mmoja atampamba msichana nitakayemchagulia kumpamba kwa dakika 45. Mwalimu akasoma jina, Joyce, pita mbele na wewe utapambwa na Maua. Wanachuo waliposikia jina Joyce wakapiga kelele, maana wanamjua Joyce alivyo mrembo mno. Wanamuitaga malkia mrembo wa chuo. Sasa wanaume wa chuo kila mmoja alisema, Maua mpambe Joyce mchumba wangu, na leo mimi ndo namuoa. Basi wanachuo walizidi kukutania pale na kumfanya Joyce kutabasamu na kufanya wanafunzi wa kiume kushikilia vifua vyao maeneo unakodunda moyo, huku kila mmoja akisema kimoyomoyo na mioyo yao ikiwa inapwita pwita. Wanachuo kila mmoja akasema mpaka dakika hii Maua anashinda bana, wanaume wengi wanampenda Joyce. Hata ikitokea wataambiwa kwamba achague nani amependeza, basi kula zao zote zitaangukia kwa mrembo Joyce. Wanafunzi wakiwa wanasubiri waone Rahma atachaguliwa nani ndo ampambe apendeze kama bibi harusi. Mwalimu akashika karatasi na kusoma, namuomba Zuhura Kisuda. Le jina walivyolisikia kila mmoja akasema, jamani jamani, mpeni tu hiyo hela Maua, shashinda. Zuhura naye aliposikia jina lake akamwambia rafiki yake Johari, nishikie begi, kisha akatoka mbele. Majaji walivyomtizama Zuhura kila mmoja akatabasamu, hata wanafunzi walivyomtizama Zuhura kila mmoja alijisemea ise kwenye nafsi yake kwamba hii sio haki. Inawezekanaje hii hali? Yaani Maua amechaguliwa mtu wa kumremba, ni mrembo hata asipopakwa makeup tayari ni mshindi. Alafu Rahma amechaguliwa kitu gani hiki? Maua yeye alikuwa anatabasamu tu na tayari alikuwa ameshika vifaa vyake vya kufanyia makeup na anasubiri aambiwe aanze kazi. Basi Zuhura alisema mbele ya Rahma anatakiwa mbambe. Kiukweli Zuhura alikuwa ana mwili mkubwa. Licha ya ukubwa wa mwili wake ambao unafanya wanafunzi wamwite bonge, pia uso ulishawahi kuungua moto.
akiwa mdogo. Zuhura alikuwa na kovu kubwa usoni, shingoni hadi kwenye mikono. Hivyo kwa upande wa Rahma alichaguliwa mtu ambaye ni ngumu kumpamba kwa muda mchache na akavutia, ukizingatia alikuwa na kovu kubwa usoni la kuungua na moto hadi maeneo ya shingoni. Mwalimu anayeongoza mashindano alishika kalamu yake na kusema, haya basi, kazi ianze. Tayari nishaweka dakika 45. Sijui utamvalisha nguo ya harusi kwanza au utampamba kwanza, hilo mimi sijui. Ila ubao unasoma dakika 45, twende kazi. Maua alianza kazi ya kumpamba Joyce huku Rahma akitulia kwa muda. Alishika uso wa Zuhura kwa muda kisha akamuuliza, hii alama ya kuungua na moto inakukosesha amani? Zuhura akasema, mwanzo nilikuwa nakosa amani na huu muonekano wangu, lakini kadri nilivyokuwa nazoea, hasa watu wakiwa wananijali, wakininyanyapaa, nikajikuta nilikuwa nakubaliana na hali. Kikubwa zaidi niliposhuhudia watu wakikata roho na tamani wapate muda walau hata mchache tu warudishiwe uhai, waendelee kuishi. Jinsi wanavyohangaika kukata roho, huwa wanaonyesha dhahiri kabisa kwamba kutamani kuendelea kuishi. Hivyo kwangu nimshukuru Mungu, niliondokaga kwenye moto nikaungua, lakini Mungu akanipa muda wa kuendelea kuishi. Sikupoteza maisha, alinijalia pumzi ya kuendelea kuishi. Hivyo naupenda mwili wangu. Najua mimi kuchaguliwa kuja mbele ili unipambe na uibuke mshindi, hiyo ni ndoto ya mchana kabisa ambayo siku zote huwaga inakuwa ya uongo. Zuhura akajiangalia kwa kioo akamwambia Rahma, unaje usichezee wanja wako bwana, na lipstick na vitu vyako vya vipodozi. Uende ukapata mteja umpake walau kulipa na shilingi 5,000. Rahma akamtazama Zuhura kupitia kioo kilicho mbele yake, kisha akamjibu, ukitia uoga kwenye maisha basi unakuwa mtu wa kushindwa. Shangazi yangu nana alama kama yako, ila yake ipo kwenye ziwa. Waga nikitazama ile alama alivyounguzwa makusudi kabisa, waga nakasirika na kunipa nguvu kufanya kitu kizuri kitakachomfurahisha shangazi yangu. Unaje huu ushindani sisi tukaibuka washindi, hata kama nisiposhinda hiyo pesa, ila nikakupamba ukapendeza na watu wakaona kama umependeza. Huku kwetu mimi na wewe utakuwa ni ushindi mkubwa sana, na tutauita ushindi. Zuhura alivyoambia vile kajibu, Rahma, achana na ndoto ya mchana. Kisha aligeuka aliko Maua na kumwambia Rahma, hebu tazama Maua anavyompamba Joyce. Hebu sikia kila wanafunzi wa kiume kila mmoja anasema anataka wewe mchumba wake Joyce leo. Utashinda wapi na mtu aliye mbele yako ana kovu lisilozibika? Rahma alipomtazama Maua aliona yupo makini kumpamba Joyce. Akatazama vifaa vyake akajipa imani. Haijalishi amechaguliwa mtu wa namna gani, anatakiwa ashinde ile shindano. Lameka akamtazama Rahma mpaka dakika ya 5 hajaanza chochote. Akajua tayari Rahma ameshapoteza nafasi. Hata Ikbal alipoona Rahma amechaguliwa mtu mwenye makovu na ana mwili mnene, basi akajua Rahma hawezi kabisa kushinda. Rahma alichokifanya alichukua mkoba wake, akatoa kitambaa, akakitundika na kuzuia wanafunzi wanaotizama wasione anachokifanya. Waliokuwa wanaona anachokifanya alikuwa ni majaji. Rahma akashika vifaa vyake na kuanza kumpamba Zuhura. Aliposhika uso wa Zuhura akajua ana joto kiasi gani ili ampake makeup, na hata akipata jasho basi makeup isimshuke, anajua kwamba anatakiwa ampake vipi. Rahma na uzoefu amekuwa akipaka watu makeup na wanafanya sherehe kwenye kumbi isiyokuwa na feni wala kiyoyozi, joto mwanzo mwisho, na anaowapaka makeup wanakuwa warembo muda wote. Rahma alianza kwanza kuziba kovu la kuungua kwa moto. Alipomaliza akapiga makeup taratibu kabisa, akapaka lipstick pamoja na kumvalisha hereni nzuri sana, mkufu, na kumpamba kama bibi harusi. Majaji walizidi kuhangaika kwenye viti alivyokuwa amekalia, wakihisi kama vile vinawaka moto. Rahma alizidi kupamba balaa, lakini kwa upande wa Maua alimaliza akamvalisha Joyce vazi la harusi, alizidi kuvutia sana. Kwa upande wa Rahma, wanafunzi hawakuona akimpamba Zuhura kwa sababu alikuwa ameziba na kitambaa. Alipofika muda wa kuvalisha vazi la harusi, akampeleka ndani na kumvalisha. Alamu ya dakika 45 kuisha ilipiga kelele, ndipo mwalimu anayeongoza ile mashindano akasema muda umeisha na tuone nani anaibuka mshindi.
Muda wote wanafunzi walikuwa wanamtazama Joyce, ndipo Rahma akatoa kitambaa alichokuwa amekizuia wanafunzi wote wasione, akiwa anampamba Zuhura. Kila mwanachuo alipoona aliuliza, huyu ndo Zuhura ama sio yeye? Sawa. Eti msikilizaji, huyu ni Zuhura ama sio yeye? Msimu wa kwanza wa simulizi yetu Tam Shadow of the Owner inaishia hapo. Nani kaibuka mshindi? Kwa kutulia, kwa sababu mimi sijamaliza, ila nimemaliza season. Msimu wa pili utakuwa na majibu msikilizaji ya maswali haya. Ukienda pale ndani ya SMX hapo na upata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. YouTube channel Simulizi Mix, na kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tuendelee kula burudani za kutosha kutoka hapa Simulizi Mix kwa sababu mambo yanazidi kunoga. Nani anaibuka mshindi hapa? Watu washatangaza ushindi wa mezani kwamba tayari Maua kashinda, lakini mwisho wa siku unaambiwa Zuhura kapotea na kaja mtu mwingine kapendeza balaa. Majaji viti vinawaka moto, hawaelewi yani watamtangaza nani mshindi, au sio bana? Ngoja tuone watamtangaza nani. Tajiri Juma kashasema kwamba mwisho wa siku Maua inabidi ashinde, iwe jua iwe mvua, iwe usiku iwe mchana. Lakini majaji watawadanganya wanafunzi. Tutajua katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya kwanza msimu wa pili. Tukutane huko. Ni director wenu Simulizi Mix ndo andaaji, Mog Shine ndo mtunzi. Simulizi tamu kweli kweli. Bye bye.